Karibu msikilizaji, tuianze simulizi yetu mpya kabisa iitwayo X namba 19, mwisho wa ubaya ni aibu. Tunachokwenda kukiangazia katika simulizi yetu kinamhusu Dr. Miriam Bakari Msemembo ambaye anautoa urais wa Jamhuri ya Tanzigari. Anakuwa mwanamke wa pili kuwa rais wa nchi hiyo baada ya muasisi wa taifa hilo Bi Oliver Madere. Furaha inatanda mioyoni mwa watu wengi wa nchi hiyo. Dr. Miriam Bakari Msemembo alikuwa kipenzi cha asilimia kubwa ya watu wa nchi hiyo. Nani ambaye asingeweza kumpenda mgombea ambaye alitoa ahadi kuwa usafiri wa umma utakuwa bure? Na alipokuwa ameingia tu madarakani akaanza kutekeleza. Huduma muhimu za maji na umeme zikiwa zimeshushwa gharama kwa kiasi kikubwa sana. Wananchi walimuona Dr. Miriam Bakari Msemembo kama mkombozi ambaye alikuja kuwatoa kwenye mikono ya viongozi wenye roho ya unyonyaji kwa kiasi kikubwa sana. Dr. Miriam Bakari Msemembo akasifiwa sana midomoni mwa wananchi wa Tanzania walio ndani na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Wapo ambao walienda mbali na kusema rais huyo ni Bi Oliver Madere ambaye aliamua kurudi kama mzimu baada ya nchi kuonekanika inaenda korongoni. Sifa zikawa nyingi sana. Rais huyo akaonekanika kuwa mtu mwenye roho nzuri na upendo kwa wananchi wake. Kizuri hakikosi kasoro, hiyo unaambiwa siku zote. Kulikuwa na upande wa pili wa mtu huyo ambaye alikuwa ameuficha nyuma ya tabasamu lake. Rais alikuwa anawachukia sana wanaume ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano kwenye miaka mingi iliyopita. Ndiyo bana, chuki ilizaa hofu ndani yake, na hofu ilikuwa ni juu ya wanaume hao kuja kufunguka hadharani siku moja juu ya mwanamke huyo alikuwa nani kabla ya kiti cha urais. Kulikuwa na kipande cha historia maisha ya mwanamke huyo kilifutwa kila sehemu isipokuwa kwenye vichwa vya wanaume hao ambao walikuwa wanamjua kinagaubaga. Hivyo alichofanya rais huyo ni kuwa na mpango wa siri wa kuoa wanaume hao wote asibaki hata mmoja. Roho ya binadamu anaiweka kando, anakamatwa mmoja mmoja, anafanyana mapenzi kwa siku tatu, kisha mwanaume huyo anaenda kutupwa baharini akiwa amefungwa mwili mzima kwa kamba ngumu. Pia anafungwa jiwe zito ili azame na kupotea huko chini ya bahari. Ubaya huu unafanyika kwa siri kubwa sana huku huko nje rais huyo akiendelea kusifika kwa roho yake nzuri na wema ambao amekuwa akiwatendea wananchi wake kila siku. Baada ya kuwaua ex wake 18, Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo anakutana na balaa zito alipojaribu kumgusa ex wa 19. Ex huyo alifanikiwa kula mzigo ndani ya siku zote tatu kisha anapotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Rais anabaki roho juu baada ya kugundulika kuwa mwanaume huyo ni mpelelezi wa siri kutoka kwenye kitengo cha upelelezi NIS. NIS wanapotafutwa na kuulizwa kuhusu mtu huyo, majibu yanarudi kwamba mpelelezi huyo alifariki miaka mitatu iliyopita jijini Shaytown nchini Tanzania. Maisha ya Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo yanaingia kwenye misukosuko isiyokuwa na mfano. Kiti cha urais kinakuwa cha moto kukalia kwa sababu ya X namba 19. Msikilizaji, katika simulizi yetu tutapata picha kamili ya namna hiyo juu ya nini ambacho kinakwenda kutokea ndani ya simulizi yetu iliyotungwa na mtaalamu wa hizi kazi za ujasusi na upelelezi Bwana George Daktani SR. Kwenye maiki nikiwa ni mimi Director ON kutoka studio hizi za Simulizi Mix. Basi nakuletea chuma hiki kikali kweli kweli, X namba 19, mwisho wa ubaya ni aibu. Twende pamoja mpaka mwisho kujua nini kilijiri. Simulizi yetu inaanzia ndani ya Dazul, Tanzgali. Katikati ya mji mkuu wa nchi ya Tanzgali unaoitwa Dazul, kuna mtaa mmoja wa watu wa kipato cha chini sana, watu hohe hahe machakara, maskini wa kutupwa, walala hoi na wasakatonge la kila siku. Mtaa huu unaitwa Paroi, ila watu wanaoishi kwenye mtaa huo wanaitwa Logo. Hii ni kutokana na watu wao kukataa kuyaacha makazi yao chakavu pale serikali ilipotaka waondoke kwenye eneo hilo wakaishi nje ya jiji la Dazul. Hadithi yao inafanana sana na watu kutoka mtaa wa Pali, ila hawa haikuwa jamii yenye umoja kama ya upande ule ambao unafanya kazi moja ya kujiingizia kipato. Waligawanyika kwenye makundi matatu tofauti tofauti. Asilimia 40 walikuwa ni wafagizi wa barabara ndani ya jiji la Dazul, asilimia 35 walikuwa ni vibarua wa ujenzi na asilimia 24 walikuwa waokota makopo na wafanya usafi kwenye makampuni ya kuzoa takataka ndani ya jiji hilo. Msikilizaji wangu, kama hujui nchi ya Tanzania inapatikana wapi na ilipatikanaje, basi ngoja nikupe historia fupi tu kabla ya kuendelea na simulizi yetu ili upate kujua nini kinaongelewa ndani ya nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania miaka ya baadaye, miaka ya 2100 na kitu huko, inakuja kutokea kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Hii ni baada ya mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Morogoro na Pwani kujitenga kutoka katika nchi ya Tanzania Na kupatikana nchi ya Tanzigari. Baada ya nchi ya Tanzigari kupatikana, majina yanabadilika. Dar es Salaam inaitwa Darazul, Morogoro inaitwa Mozul, alafu Pwani inaitwa Pazul. Na hiyo ndio inakuwa inaunda nchi ya Tanzigari. Wakati nchi ya Tanzania inabakia na mikoa yote ambayo unaifahamu ya Tanzania, ikiwepo mikoa ya huko Arusha kunakoitwa Shy-Town, ikiwa mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Rukwa na kadhalika, yote unaijua. Dodoma inakuwa inaunda nchi ya Tanzania. Lakini mikoa mitatu, Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, inajitenga na kuwa nchi ya Tanzigari, ambapo rais wa kwanza wa nchi hiyo anakuwa ni Bi Olipa Madele. Na kisa hiki unakuwa kipata kwenye simulizi ya Impindiselo saa 9 za usiku, ndiko ambako nchi hiyo inakuja kupatikana. Na hii ni miaka mingi baadaye kutoka sasa tunapoishi, kiasi kwamba vizazi vyote ambavyo vipo sasa hivi inakuwa havipo tena, lakini inakuja kutokea mpasuko na kupatikana kwa nchi ya Tanzigari. Ni miaka ya 2100 na kitu kwenda huko mbele. Kwa hata simulizi yetu iko mbele sana kutoka wakati huu tunaoishi wa 2025. Kwa hiyo tunaongelea miaka ya 2100 na kitu huko mbele. Sio, unanipata msikilizaji? Sasa hiyo ndo tunapata nchi ya Tanzigari, tunakuwa na Dazul, tunakuwa na Mozuli pamoja na Pazul, ambayo ndio inakuwa ni mikoa ya nchi ya Tanzigari na miji ya nchi ya Tanzigari pia. Sasa mambo yalikuwa hivi, tuko ndani ya Dazuli na tuko katika mtaa huu hapa wa watu wanaoishi maisha ya chini sana. Unaambiwa kwamba walijitenga katika makundi matatu kama tulivyopata kuona, asilimia 35 walikuwa ni vibarua ujenzi na asilimia 24 walikuwa okota makopo na wafanya usafi kwenye makampuni ya kuzoa taka ndani ya jiji hilo. Unaambiwa asilimia 1 iliyobaki hawakuwa na kazi, hawa waliishi chini ya mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Podo. Logo walifahamika kwa vitambaa vya rangi ya zambarau ambavyo walivaa kwenye mkono wa kushoto pale walipokuwa wanatoka kwenda nje ya mtaa wa Paroi. Logo yote yule ambaye alikuwa nje ya Paroi alikuwa na kitambaa hicho kwenye mkono wa kushoto. Licha ya umaskini na hali duni waliokuwa nayo, logo ndio watu ambao waliaminika zaidi na jiji la Dazul. Tofauti na maeneo mengine ambayo yametopea kwa umaskini duniani, Paroi halikuwa eneo ambalo lizalisha wezi, vibaka wala majambazi. Paroi halikuwa tumbo la uzazi la wauza bangi wala wauza unga. Walikuwa na sheria kali sana. Ikitokea umetenda uhalifu, basi wanajamii hiyo kwa pamoja wanakupiga mawe mpaka unakufa. Kila aliyezaliwa ndani ya Paroi alifundishwa kuhusu hili. Tumbo la njaa au ugumu wa maisha havikutosha kumshawishi yoyote kutoka ndani ya jamii hii kuvunja sheria hii. Ni majira ya usiku ndani ya jiji la Dazuli, kiza kikiwa kimefunika eneo kubwa la jiji hilo isipokuwa kule Paris. Siku hiyo umeme ulizimwa ndani ya jiji lote. Ni majira ya saa 2 usiku, watu waliwasha redio na kukaa karibu nazo ili kusikiliza matokeo ya uchaguzi uliokuwa umefanyika siku 5 zilizopita. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo, Mzee Afidhi Bambilimbo, alisikika akizungumza kwenye kituo cha taifa cha habari kupitia redio yao. Mzee Afidhi Bambilimbo alimtangaza Dr. Miriam Bakari Msemembo kuwa rais wa 9 wa Jamhuri ya Tanzigari. Dr. Miriam Bakari Msemembo, mgombea kutoka Chama cha Demokrasia DP, alitangazwa kushinda uchaguzi huo kwa asilimia 72 ya kura zote za urais. Kelele za shangwe na furaha zilisikika nchi nzima. Wananchi waliimba jina la Miriam Msemembo kwa mbwembwe kweli kweli. Nyota ya daktari huyo iling'aa kwenye mioyo ya watu wa Tanzigari. Sera zake zilishinda nje na ndani ya kila aliyewahi kumsikiliza. Dakika 10 baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo, umeme uliwashwa na watu walikimbilia kwenye TV zao ili kutazama ni nini atasema daktari huyo. Asante sana kwa kuniamini. Kuanzia kesho usafiri wa umma ni bure, mengine yatafuata. Asanteni sana, asanteni sana. Dr. Miriam Msemembo aliongea hayo machache tu na kujifuta machozi. Wananchi walishangilia na kupiga makofi. Katika maneno 10 ya kwanza kutamkwa na mwanasiasa huyo toka alipotangazwa kuwa rais, matano yalihusu ahadi yake ya kuleta huduma ya usafiri wa umma kuwa bure kabisa. Kuanzia sasa mwananchi ulikuwa na uwezo wa kupanda usafiri wa umma kwenda popote pale bure kabisa. Nani ambaye asingeweza kumpenda mwanasiasa ambaye alichagua kuishi kwenye ahadi zake? Alfajiri ya siku iliyofuata ilikuwa ni kama ndoto kwa wakazi wa majiji yote matatu ya nchi hiyo. Watu walienda makazini bure na wanafunzi walienda mashuleni bure. Wapo ambao waliomba kuamshwa kwa kuhisi ni ndoto hiyo wanayoishi. Jioni ya siku ya kwanza kwa Rais Miriam Dr. Bakari Msemembo alitangaza kushusha gharama za umeme na maji mpaka asilimia 20 tu. Yaani kiasi cha umeme ambao mtu alinunua kwa shilingi 10,000 hivi sasa alikuwa ananunua kwa shilingi 2,000. Dr. Miriam Bakari Msemembo aliweka wazi kwenye kipindi cha uongozi wake huduma nyingi zitakuwa nafuu.
Huduma za afya na huduma muhimu ya internet zilishuka gharama mpaka 43%. Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo alipotimiza siku 30 madarakani, wananchi walitamani kumwomba rais huyo atawale milele. Ule ugumu wa maisha uliokuwa kwenye nchi hiyo ulipungua kwa kasi kubwa sana. Huyu ndiye rais ambaye wananchi walimtaka. Huyu ndiye rais ambaye nchi nyingi za Afrika zilitamani kuwa naye. Bana. Huyu ndiye rais ambaye nchi nyingi za Afrika zilitamani kuwa naye. Baada ya miaka miwili, maisha ndani ya nchi ya Tanzania yalibadilika sana. Wananchi waliweza kuishi vizuri na waliweza kupata maendeleo ya kimaisha. Maeneo ya starehe ambayo hapo kabla yalikuwa yamekauka, hivi sasa watu walijaa kujipongeza kila walipokuwa wanatoka makazini. Mustafa Ali Mkweo aliishi mtaa wa geti la 8. Muda wake wa kurudi nyumbani kila anapotoka kwenye majukumu yake kila siku ni saa 3 usiku. Mkweo hakuwahi kurudi nyumbani kwake zaidi ya saa 3 usiku. Alikuwa tayari kuwahi kurudi mapema, lakini sio kuchelewa. Siku ile alichelewa sana kurudi nyumbani, mpaka saa 6 usiku alikuwa hajafika. Mkewe alikuwa kwenye hali ya wasiwasi mkubwa sana. Akapiga sana simu ya mumewe lakini haikupokelewa. Alijaribu kutuma ujumbe wa maandishi lakini nao pia haukujibiwa. Alimpigia rafiki wa karibu na mume wake akamwomba mtafute mumewe ili kujua kama yuko salama. Rafiki huyo alijaribu kupiga simu lakini naye haikupokelewa. Basi mkewe akamwambia atamsubiri mumewe, kama atarudi atampokea. Kwa namna alivyokuwa anamjua mumewe, alihisi kuna jambo baya limempata. Alikaa kibarazani mpaka saa 8 usiku akimsubiri mumewe akiwa anasinzia sana. Ghafla taa za gari zikamulika na kumshtua kutoka kwenye hali hiyo ambayo mtu hawezi kushinda nayo. Aliinuka haraka haraka, kitendo ambacho kilimfanya kadondosha simu yake. Taa za gari zikazima na mlango wa upande wa dereva ulifunguliwa, akashuka mwanaume mmoja mrefu mweusi, kichwani ana kipara ambacho kilionekanika vizuri hata kwenye kiza. Ana ndevu zenye mvi nyingi, pengine ndo sababu ya yeye kunyoa kiparangoto. Mwanaume huyo alifungua mlango wa nyuma wa gari hiyo na hapo akashuka Mustafa Ali Mkweo. Mkewe alishtuka sana kumwona mumewe akishuka kwenye hiyo gari. Wawili hao waliongozana mpaka alipokuwa amesimama mwanamke huyo ambaye aliwatizama akiwa na wasiwasi. Kijana tulimchukua na kumpeleka kwa kiongozi. Tunaomba samahani kwa kukuweka roho juu na kumchelewesha kurudi nyumbani. Naomba kusiwe na ugomvi kati yenu. Wakati mwingine ambao tutahitaji kuwa naye basi tutakupa taarifa mapema. Muwe na usiku mwema. Mwanamume ambaye alionekanika kuwa mkubwa kuliko mtu na mkewe aliongea kwa sauti yenye mamlaka kisha aligeuka kupiga hatua kuondoka eneo hilo. Mustafa Ali Mkweo alibaki anatizamana na mkewe. Gari ilipoondoka waliingia ndani kuzungumza. Pole sana mume wangu. Walikupeleka wapi na kiongozi ni nani? Mkewe alimpa pole na hapo hapo aliunganishwa na maswali mawili ambayo yalimfanya Mustafa Ali Mkweo kushusha pumzi akatikisa kichwa chake. Bado siamini mambo ambayo yamenitokea leo. Nahisi ni kama nilikuwa ndotoni na hivi sasa hivi ndo naamka. Nilipelekwa Ikulu kuonana na rais. Mustafa Ali Mkweo alimwambia mkewe ambaye alibadilika ghafla na macho yalimtoka kwa mshangao mkubwa. Ulipelekwa Ikulu kuonana na rais yupi? Rais huyu huyu wa kwetu. Umechanganyikiwa mume wangu. Hebu naomba ulale upumzike, tutazungumza kesho. Sijachanganyikiwa, nipo sawa kabisa, ila najua mtu yoyote yule ambaye nitamwambia hiki kitu ataona kwamba nimechanganyikiwa. Kwa sababu ataniuliza mimi nipelekwe Ikulu kuonana na rais nikiwa kama nani? Mtu ambaye nachomwa najua siku nzima nikiuza viatu kwenye soko la mitumba nikaonana na rais kweli? Hata mimi najiona kabisa mwendawazimu kuongea, ila inabidi niseme tu kweli ili kama kutakuwa na kitu kibaya kitanikuta basi utambue nilichukuliwa na kupelekwa Ikulu kuonana na rais. Sauti ya mumewe sasa hivi ilipenya vizuri kwenye masikio yake. Mwanzo alizani atakuwa amechanganyikiwa, ila kwa maneno haya aliamua kumsikiliza. Litakuwa ni jambo la ajabu kulisema, ila ukweli ni kwamba mimi na rais kipindi cha nyuma sana tumewahi kuwa kwenye mahusiano yake mapenzi kwa miaka miwili. Mustafa Ali Mkweo aliongea maneno haya kwa sauti ya chini sana. Mkewe alimpiga kofi kali usoni. Alimshika kichwa na kuanza kumtikisa. Umechanganyikiwa Mustafa wangu. Umechanganyikiwa baba, wamekupa nini huko mume wangu? Mkewe aliongea kwa sauti kubwa iliyochanganyika na kilio. Mustafa alimtuliza mkewe na kumwambia hajachanganyikiwa, ila vitu anavyoongea vilimfanya aonekanike hivyo. Haya ninayokuambia ni ya kweli kabisa. Yule rais amewahi kuwa mpenzi wangu miaka mingi sana iliyopita. Hii ni siri ambayo naishi nayo moyoni, ila mimi ni moja kati ya watu wachache ambao wanajua kuwa rais sio Daktari Miriam Bakari Msemembo. Jina lake halisi anaitwa Sarafina Wajanapo. Historia ya maisha yake imefutwa kisha kubeba historia ya maisha ya Miriam Msemembo. Miriam Msemembo halisi alishafariki dunia. Ila kutokana na kwamba watu wakubwa ndani ya chama cha demokrasia waliwekeza pesa nyingi sana kwenye maisha ya binti huyo aje kuwa rais, kifo cha Miriam Msemembo halisi kilifunikwa.
na ikabakiwa kuwa ni siri ya watu wachache sana. Kisha wakamchukua Sarafina Wojanapo achukue nafasi ya binti huyo. Sarafina na Miriam wamefanana sana. Tofauti yao ilikuwa ni moja tu. Miriam alikuwa mweupe kidogo, kitu ambacho hakikuwa kigumu kwa watu wazito hao kuwahadaa watu kuwa mtu huyo ni yule yule, ila maradhi ndio alikuwa amepita na rangi yake. Sijawahi kuwaona wajinga wanachama wa chama cha demokrasia kwa kuamini mtu ni yule yule, kwa sababu hata mimi sikuwahi kujua kuwatofautisha wawili hao. Hivyo ina maana miaka yote hii miwili ya huyu mwanamke kuwa rais, wewe unahisi siri moyoni mwako? Ndio ninayo, na naogopa kumwambia mtu yoyote yule kwa sababu najua fika sio salama kumwambia mtu. Sasa kwa nini niambia mimi? Asina namna, natakiwa nikuambie haya ili ujue ukweli kwamba sijachanganyikiwa, ila kuna sababu kubwa sana mimi kupelekwa Ikulu siku ya leo. Sababu gani? Nahisi rais anataka kuwaua watu wote ambao wanajua historia ya maisha yake, kwa sababu watu wakijua maisha halisi ya Sarafina ni aibu na atadhalilika sana. Sasa kwa nini aje afanye hivyo hivi sasa miaka miwili yote hapa alikuwa kimya tu? Nahisi anafanya hivi kwa muda mrefu, ila hivi sasa zamu yangu itakuwa imefika. Sijui atakuwa ameua watu wangapi mpaka sasa. Usiniambie hayo mambo, mimi nishaanza kuogopa. Nisikilize kwa makini, akitokea mtu akakuulizia kuhusu haya kataa kabisa. Mwambie haujui chochote kile kuhusu hilo. Kama unahisi upo kwenye hatari, kwa nini tusiondoke hapa mjini? Hapana, hatuwezi kuondoka kwa sababu ya mtu. Mimi wale wakija nitawaambia sitaki mazoea na huyo kiongozi wao. Mustafa, utapata wapi nguvu ya kukataa kitu anachotaka rais wa nchi? Napata kwako mke wangu. Najua mimi ndiye mlinzi wako, natakiwa kuwa kando yako wakati wote. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Yule ni rais, ni mwanamke mzuri sana kunizidi mimi. Usilaghaike na uzuri wake. Kama unahisi kuna hatari ya kupoteza maisha, basi tuondoke turudi kijijini. Kijijini kule hawezi kabisa kukupata, wala hatojua umeenda upande gani wa nchi. Usione wasiwasi kama naweza kumpenda eti. Mapenzi kati yetu yalishaisha kabisa. Siwezi kuondoka hapa mjini kwa sababu ya biashara yangu. Unajua namna tulivyokuwa tumeteseka na maisha magumu sana. Leo hii neema zimepatikana, hatuwezi kabisa kumkimbia mtu hapa mjini. Mustafa alishikilia msimu wake na alizidi kuwa mkweli kwa mke wake. Alizungumza taratibu na mwishowe alilala usingizi. Mustafa alibaki akifikiria namna alivyokuwa toka alipokuwa ameanza kukimbizwa na wavasuti mpaka wakafanikiwa kumchukua na kumpeleka Ikulu. Alikumbuka namna alivyokuwa ameonana na mwanamke huyo kwa mara ya kwanza toka alipokuwa amefanikiwa kuwa rais. Alizidi kuzama kwenye mawazo na kukumbuka mambo yote aliyoyafanya Ikulu siku hiyo. Hapana, hapana, hapana. Siwezi kurudia tena. Mustafa alikuwa ameongea mwenyewe kwa akiwa anamtazama mkewe ambaye alikuwa usingizini akijutia yale aliyoyafanya Ikulu na Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo. Kitu alichofanya na rais huyo asingeweza kusema kwa mke wake, ila hakutamani kitu hicho kijirudie tena, na ndio maana alikuwa anajikataza mwenyewe moyoni mwake. Alichukua shuka na kujifunika yeye na mkewe, kisha akamkumbatia wakalala pamoja. Swali, je, Mustafa hatarudia alichokifanya na rais usiku huu au ndio mwanzo wa kile ambacho walisitisha miaka mingi iliyopita? Msikilizaji, tukutane kesho tena katika WhatsApp channel ya Simulizi Mix. Ndo kwanza tunaianza simulizi ya X namba 19, mwisho wa ubaya ni aibu. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu, kipande cha kwanza cha simulizi yetu, lakini tutakuwa na kipande cha pili. Kumbuka ni kwamba kwa sasa simulizi inapatikana ndani ya WhatsApp channel Simulizi Mix pekee na hakuna pengine popote panapoweza kuipata. Au sio bana? Mimi director wewe ni mtunzi ni George Daktari SR, nilishakupa dondoo nini ndio kipata hiki. Je, huyu X namba 19 ndo huyu Mustafa au huyu ndo wa kwanza mpaka wafike 18 tumpate X namba 19? Tumepata kujua tu kwamba inapofika X namba 19 ndipo huyo Rais Miriam Msemembo Bakari anakwenda kuonja joto la jiwe na kupata misuko misuko mikubwa na mizito sana kwenye urais wake. Kulikucha na asubuhi ya siku iliyofuata, Mustafa aliwahi kwenda kwenye mihangaiko yake kujitafutia riziki. Alifanya kazi ya kuuza viatu vya mtumba kwenye soko la Togea, moja ya masoko maarufu yaliyo katikati ya jiji la Dazuli. Ilikuwa siku ngumu sana kwake. Muda wote alitazama huku na huku. Alikuwa akimwona mtu yoyote amevaa suti nyeusi, basi alikuwa anakimbia kwenda kujificha. Hofu ya kukutana tena na watu wa rais ilikuwa inamtafuna. Hata mapigo ya moyo wake hayakuwa ya kawaida. Vijana aliofanya nao kazi kwenye goli lake waligundua bosi wao hakuwa sawa. Namna alivyokuwa anachomoka mbio kwenda kujificha kila alipokuwa anaona mazingira hayasomeki kuliwapa wasiwasi. Akilini mwao walifikiri bosi anawakimbia wanaomdai. Bwana vipi muzo? Jana shemeji kanipigia simu saa 6 usiku anasema kwamba hatujafika nyumbani. Na mimi nikajaribu kukupigia ukawa hupokei wala nini. Kulikuwa na shida gani tena jana? Rafiki yake anayeitwa Ibrahim aliongea huku akiwa anatizama viatu vilivyokuwa viko juu ya meza. Mustafa alimkonyeza na kumpa ishara waelekee nyuma ya banda hilo wazungumze. Ibrahimu alizijua ishara zote wanazotumia sokoni hapo.
Alizunguka kama anaendelea kuchagua viatu, lakini mwisho alienda nyuma alikokuwa ametangulia mwenzake. Nieleze ndugu yangu, jana umepata mjanja ni ndugu yangu? Maana sio kawaida yako wewe kuchelewa nyumbani kwa mamamu. Ibrahimu aliongea huku akiwa anasogea karibu zaidi ili waongee kwa sauti ya chini wasiwape faida watu. Bora ningepata mjanja ise, ningekuwa huru. Jana nilitekwa na watu fulani hivi wakanipeleka kwa kibopa mmoja hivi ambaye ndo bosi wao. Huyo bi mkubwa niliwahi kupita naye miaka ya nyuma sana, ila tuliachana baada ya kuona ana mahusiano na viongozi wakubwa wa chama chake. Sasa hivi ananitaka tena eti. Mustafa alikuwa ameongea kitu ambacho kwenye masikio ya rafiki yake ilikuwa ni uongo uliopitiliza. Muzo, embo acha stori zako za kobe kamshinda sungura mbio. We mwanamke mwenye uwezo wa kuwa na genge la watekaji anakukumbukaje wewe? Hebu sema ukweli, ulikuwa wapi jana? Unataka nikuonyeshe nini ili ujue kama nilikuwa huko? Muzo, mimi si na kuonesha akaunti yangu ya benki na milioni 30 zilizowekwa jana usiku na kwa jeuli na kuchapa milioni hapa hapa. Mustafa aliongea kwa kujiamini mno, alitoa simu yake akafungua na kumuonesha rafiki yake salio la pesa linalosoma benki. Wakati Ibrahim akiwa anaendelea kushangaa, Mustafa alimtumia milioni 1 kwenye simu yake. Oya Muzo, ni wewe kweli au kazini kwako leo limekuja jini? Ibrahim alikuwa ameuliza huku macho yakiwa yamemtoka na shangaa pesa kwenye simu yake. Alimshika mkono na kumpima uzito ili kugundua kama alikuwa ni mtu au anazungumza na jini lilokuwa lipo kwenye muonekano wa rafiki yake. Kawaida wewe ni ndugu yangu, ila mke wangu sijamwambia chochote kile kama nimepewa pesa. Ila mkasa mzima wa kile kilichotokea nimemsimulia ise. Kwa nini hujamwambia kuhusu pesa? Natamani aendelee kuwa na imani na mimi. Kama ningemwambia yule bimdashi kanipa pesa, basi kiukweli imani yake ingeshuka sana. Si unajua vile inauma kusikia mwanamke wako amepewa pesa nyingi na mwanaume mwingine. Basi wanawake nao ni viumbe na wanaumia vile vile. Au unajua Muzo, wewe ukiachana na akili ya maisha unampenda sana mke wako wewe. Inatakiwa kuwa hivyo. Yule ni mwanamke ambaye alikubali kuishi na mimi maisha ya pika pakua tukiwa hatuna uhakika wa kupata cha kupika. Umenielewa hapo? Nimekuelewa baharia wangu. Ila sasa umewezaje leo kuja kazini na una mzigo wa pesa zote hizo? Kwa mwanaume kutafuta ni muhimu sana kaka. Yaani ukizaliwa mwanaume na ukafikia umri wa kutafuta vya kwako, matajiri unaoona wanaingiza mabilioni ya pesa kwa siku, ila kila siku wanaamka saa 11 alfajiri na wanawahi kazini. Itakuwa sisi makapuku. Pesa kama hii imeingia inizuie nisitoke. Wewe si unaona nimekuja kazini na sijapungukiwa chochote kile. Matajiri wanatuzidi padogo sana. Wao wanaweza kuthamini kuitafuta shilingi 100 sekunde chache toka alipotoka kuingiza milioni 100. Ila sisi maskini tukiingiza milioni tu kwa siku, basi hatuoni thamani ya mchongo unaokunaingiza shilingi 1000. Tuna kauli yetu ya kijinga sana, tunasema kwamba unajichelewesha. Na ndio maana ukiwachukua maskini wawili waliosoma biashara mpaka ngazi ya juu kabisa, mmoja ukampa milioni 1 na mwingine ukampa milioni 10. Ukaambia wakafanya biashara, basi yule aliyempa milioni 1 atakuwa na nafasi ya kutengeneza faida kubwa kuliko wa milioni 10. Kwa sababu atakuwa na nidhamu na atakuwa anajua siri ya mafanikio makubwa ipo kwenye faida ndogo ndogo. Ila nakwambia ila mwisho hata huyo uliyempa milioni 1 ungempa milioni 10, basi naye pia yangemkuta ya mwenzake. Da, kweli nimeamini binadamu akiwa na pesa anapata na akili kichwani. Wewe hii ndo wa kuongea maneno kama haya? Wewe Mustafa ambaye mimi nakufahamu kabisa unazungumza kama msomi wa vyuo vikuu. Mimi hapa umenipa milioni hivyo na nafasi kubwa sana kufanikiwa kuliko wewe. Mustafa na Ibrahim wakawa wamecheka pamoja, mazungumzo yakaendelea kati ya wawili hao. Ibrahim akamshangaa rafiki yake huyo ambaye ameipata kwa siri na yeye hakujua chochote kile. Ulikuwa ni upendo mkubwa sana. Waswahili wanaita kufa kufaana, ndio maana ya hii ya Mustafa na rafiki yake Ibrahim. Baada ya mazungumzo marefu ya masaa mawili, Ibrahim aliaga na kushukuru, kisha akamerudi kwenye goli lake. Ilipotimia saa 9 alasiri, Mustafa aliwapa vijana wake laki 5 5, walikuwa wawili. Vijana hao walishukuru sana na hawakuuliza swali lolote lile. Mustafa aliwaaga vijana wake wa kazi kwamba anaenda zake Paroi. Safari yake ya kwenda Paroi ilikuwa ya kwenda kuonana na mtu anaitwa Elvis Sebastian Tika, maarufu kwa jina la Podo. Podo ndo yule mtu ambaye 1% ya watu wanaoishi Paroi wanakula kwenye sahani yake. Wanakula kile anachokuwa anakitafuta yeye, bila malipo na bila kutumikishwa kazi. Mustafa na Podo ni watu ambao walisoma darasa moja miaka mingi iliyopita. Kwenye wale marafiki wachache ambao huwaga wanaendeleza urafiki hata baada ya kumaliza masomo, Podo na Mustafa walikuwa wanasimama kama mfano hai wa marafiki wa aina hiyo. Safari ya kutoka soko la Togea mpaka Paroi ilikuwa ni ya masaa 3, saa 1 kasoro dakika 19 ni muda uliomkuta Mustafa akiwa yupo kwenye foleni ya kuingia Paroi.
Foleni ilikuwa ndefu kwenye majira haya na ni kutokana na watu wengi walikuwa wanatoka kwenye shughuli zao za kila siku. Mustafa alivumilia mpaka alipokuwa amefika eneo la ukaguzi. Alikaguliwa kitambulisho chake kisha akawa ameandika maelezo ya wapi alipokuwa anakwenda na anakwenda kuonana nani. Alipewa muda wa masaa 3, saa 4 kamili alikuwa anatakiwa kufika getini hapo akiwa na mwenyeji wake, ndipo angeruhusiwa kuondoka. Mustafa alijua utaratibu wote wa kuingia na kutoka ndani ya Paroi. Hivyo hakuona shida kuacha kitambulisho chake cha uraia getini hapo. Alitoka kwenye ofisi ya ukaguzi na kuanza kuzama ndani ya eneo la Paroi. Yalikuwa ni makazi duni, ila ulinzi wake ulikuwa mkali sana. Licha ya uduni wake, bado wananchi wa eneo hilo waliishi kwa amani kutokana na eneo hilo kuwa na usalama wa kutosha. Mustafa alifika kwenye nyumba ya Podo. Nyumba hiyo ni miongoni mwa nyumba chache zilizojengwa kwa tofali na kuezekwa kwa bati kwenye eneo hilo. Nje ya nyumba aliwakuta wakina mama wakiwa wanaosha vyombo vingi sana. Vyombo hivyo vilikuwa vimetumika kwa ajili ya kulisha watu chakula cha usiku. Vijana watatu walikuwa wanafagia uwanja, walimsalimia kwa heshima licha ya kuonekana kama wanalingana umri na mtu huyo. Hey Elvis, ni mimi hapa nimefika. Usiniweke sana hapa nje. Mustafa alikuwa ameongea kwa kauli rafiki ili Podo ajue mtu aliyekuwa anapiga hodi alikuwa ni rafiki yake wa miaka mingi sana. Dakika moja ilipita, Podo alitoka akiwa na kipande cha mti mdomoni mwake na kikombe kikubwa cha bati chenye maji ndani yake. Alifunga msuli kiunoni na juu hakuvaa chochote kile, hali ilikuwa imefanya nywele zake nyingi za kifuani kuonekana. Tatu yake kubwa ya bawa la ndege iliyopo kwenye bega lake la kulia ilionekanika vizuri sana. Mustafa alipomwona mtu huyo alicheka na mwisho alicheka wote. Hujaacha tu yani. Au mti unanitunzia sana meno yangu. Nina miaka 41 hivi sasa, sina jino lililotoboka wala siyajui maumivu ya meno yapo vipi. Na imani yako pia inakusaidia sana. Inawezekana. Niambie, mbona usiku usiku? Ni kweli nimekuja usiku, bila shaka utakuwa unajua mguu wangu ukikutembelea mara nyingi unakuja na jambo linalokuwa linanitatiza na pia huaga naleta kidogo changu. Pole sana ndugu yako, nilikuwa nimechagua kuishi mbali na jamii inayonifikia kiurahisi. Pole sana ndugu yako, nilichagua kuishi mbali na jamii inayofikika kiurahisi. Nikupongeze kwa moyo wako mzuri ambao unanithamini mimi kama mtu muhimu wa kumkimbilia pale unapokuwa na mambo yamekuwa magumu. Acha nimalizie kupiga mswaki kisha tukae tuongee. Podo aliongea kwa kinasugua meno kwa kijiti chake. Alipomaliza kusugua alisukutua kisha akamemeza. Aliosha kijiti choka amekitumia kisha akirudisha mfukoni. Kwa sauti yake nzito alimwambia kijana mmoja alete viti viwili vya kukunja. Kijana aliendea viti hivyo na kisha akarudi haraka haraka. Mustafa na Podo walikaa chini kuzungumza. Wewe ndiye mtu pekee ambaye unafahamu nimewahi kuishi na rais wetu kwa miaka miwili. Sasa kuna jambo limeanza kutokea na mimi silitazami kama sehemu ya yeye kulipa fadhila. Ila napata hisia kwamba anataka kunidhuru. Kabla sijapata madhara nimekuja unishauri nichukue maamuzi gani. Mustafa alikuwa ameongea mpaka hapo kisha akawa amevuta na kushusha pumzi. Podo alikaa kwa umakini mkubwa sana akiwa anamsikiliza rafiki yake. Mustafa alianza kusimulia namna jinsi ambavyo alikamatwa na watu, wakampeleka mpaka Ikulu na mwisho akapelekwa mbele ya rais. Hakuficha kitu mbele ya Podo, aliweka wazi namna alivyofanya mapenzi na rais kisha akapewa milioni 30 kama sehemu ya shukrani. Mustafa alisimulia mpaka mwisho alipokuwa amerudi nyumbani na mazungumzo yake na mke wake. Ulikuwa ni mkasa mzito zaidi ambao Podo aliwahi kuletewa na Mustafa. Mke wako alikuwa sahihi. Ulitakiwa kukimbia na muda huu mngelikuwa mko mbali sana. Mngeweza hata kukimbilia nchini Tanzania. Kuendelea kubaki hapa nchini ni jambo la kuhatarisha sana uhai wako. Unahisi rais anaweza kufanya mapenzi na wewe kisha akakuacha hai? Podo alikuwa ameuliza huku akiwa anafuta uso wake kwa kiganja chake. Mustafa alibaki kimya huku akiwa anasubiri jibu jingine kutoka kwa mwenzake huyo. Unakaribia miaka 40 hivi sasa, unajua ni watu wangapi wenye hela wamefariki ndani ya muda wako wewe wa kuishi hapa duniani? Unauliza maswali magumu Podo. Unahisi kwamba nimeingiwa na tamaa ya pesa? Hakuna kingine Muzo. Hivi sasa akili yako imesimama katikati ya kifo au kupata pesa zaidi. Macho ya binadamu waga yana tabia ya kupata upofu pale ambapo anapoona kwamba kuna nafasi ya kupata pesa nyingi zaidi. Ubongo wa binadamu waga unashindwa kufikiria kwa usahihi pale mhusika anapokuwa ameingiwa na tamaa. Ukipokonywa hizo pesa unaweza kuona maisha yako na familia yako yapo hatarini sana. Ila kwa sasa hivi huwezi kuliona hilo. Unanishauri niondoke hapa mjini? Hilo ndio jambo la muhimu. Ibebe familia yako, nenda mbali na nchi. Hata kama rais hatakuwa na nia kukua, bado utakuwa umeepuka mambo mengi sana ambayo yanaweza kutokea hapo kama utaendelea kubaki hapa nchini. Lakini ni tusipoteze muda zaidi. Rudi nyumbani ukachukue familia yako kisha muende mbali na nchi yetu. Hata yeye amekupa hiyo milioni 30 ili kama una akili basi ukimbie na kwenda mbali.
Watu wake wakiendelea kukuona hapa mjini basi watakumaliza mapema sana. Wanajua fika sisi wanaume hatuwezi kabisa kuishi na siri ya kufanya mapenzi na mwanamke mwenye cheo kikubwa kama kile. Sawa, naomba nitoe sadaka yangu kisha niondoke. Tunaweza tusionane kwa miaka miwili ijayo. Mustafa aliongea huku akiwa anatoa simu yake na kuonekanika kuandika kitu. Podo alimshika mkono na kumzuia asifanye hivyo. Ni haramu kwenye dini yoyote ile kupokea sadaka ya nguo kwa mtu aliye uchi. Hivi sasa siwezi kupokea chochote kile kutoka kwa mpaka pale utakapokuwa salama. Nyanyuka uende nyumbani. Hakikisha kesho asubuhi inakukuta wewe na mkeo mkiwa mko mbali na jina la Zuri. Podo alimnyanyua kwa nguvu Mustafa. Muzo alijaribu kumshawishi Podo apokee sadaka yake, lakini rafiki yake huyo aligoma na kumsisitiza asipoteze muda wake zaidi akiwa yuko hapo. Mustafa alishukuru kisha kaondoka huku kichwani akiwa na mawazo mengi sana. Ni kweli kutoka moyoni Mustafa alikuwa anatamani sana kupewa nafasi nyingine ili apate pesa zaidi. Kama alivyosema Podo, hali hiyo ilikuwa inampa upofu Mustafa, akawa anashindwa kuiona hatari iliyoko mbele yake. Pesa alikuwa nayo, hivyo aliita usafiri wa gari binafsi umwaishe nyumbani. Akiwa ndani ya gari alijaribu kumpigia mke wake. Simu ya mkewe ilianza kuita na iliita ndani ya dakika 2 kisha ikakata. Alipiga tena na bado hali ilikuwa ni hivyo hivyo. Simu ya mkewe ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Hali hii ilianza kumfanya akawa anahisi joto. Mapigo ya moyo yaliongezeka kasi na jasho jembamba kilikuwa kinamtiririka kwenye mgongo wake. Alipiga simu zaidi ya mara 30 lakini haikuwa inapokelewa hata mara moja. Aliwaza haraka haraka akampigia Mangi ambaye ana duka jirani na anapoishi. Alimuuliza Mangi kama alikuwa amemuona mke wake au watoto wake kuja au kupita mbele ya duka lake. Majibu ya Mangi yalisababisha tumbo la Mustafa kunguruma. Mangi alimwambia hajamuona mke wala mtoto wake hata mmoja. Na yeye Mangi alikuwa amepanga kumuuliza iwapo kama amepita hapo jioni. Mustafa alitamani asingesikia maneno hayo. Alifumba macho baada ya kuhisi maumivu upande wa moyo. Alirudisha simu yake mfukoni na hakutaka kuigusa. Gari kampeleka mpaka mtaani kabisa anapoishi. Alishamlipa dereva kabla safari hiyo haijafika mwisho. Alishuka kwenye gari na kutimua mbio, hali iliyomshangaza dereva kwani kulikuwa na chenji yake na yeye hakuichukua. Mustafa alifika nyumbani kwake moja kwa moja, aliingia ndani. Hali aliyoikuta ndani ya nyumba yake ilimfanya kusimama kama vile amemwagiwa maji. Palikuwa kimya, ishara ya kuwa nyumba haikuwa na mtu yeyote yule. Mezani kulikuwa na ujumbe umeandikwa kwa herufi kubwa juu ya karatasi nyeupe. Nenda Ikulu. Yalikuwa ni maneno mawili tu ambayo yalihitimisha ujumbe huo. Mustafa alihisi amechelewa. Kama angemsikiliza mke wake usiku, pengine mambo yangelikuwa tofauti hivi sasa. Alienda chumbani ili kujiandaa na safari ya kwenda Ikulu. Ni wajibu wa baba kuipambania familia yake hata kama pambano hilo litamaanisha kifo. Mustafa alikuwa tayari kwa hilo. Msitu wa Tavasa. Huu ni upande mwingine wa simulizi yetu. Kaskazini mwa mji wa Marzuli kuna msitu mnene unaoitwa Tavasa. Ni msitu wenye miti mikubwa na vichaka vingi vinavyofanya kuwa na kiza cha kutisha wakati mwingine hata mchana. Tavasa ni msitu unaoogopeka zaidi nchini Tanzania kutokana na ukubwa wake. Watu wengi wanaogopa kutembea ndani ya msitu huo kutokana na kuogopa kupotea au wakati mwingine mtu kuchukua muda mrefu sana kuipata njia kutoka nje ya msitu huo. Usiku wa siku hiyo mtu mmoja alikuwa anakimbizwa na watu watatu wenye silaha za moto mikononi mwao. Mkono wake wa kulia ulikuwa kwenye ubavu wa kushoto ukizuia damu ambazo zilikuwa zinatoka kwenye eneo hilo. Alikimbia huku akiwa anaomba msaada. Hakujua ni nani ambaye anaweza kumsaidia katikati ya msitu ambao haukuonesha kuwa na makazi ya binadamu. Waliokuwa wanamkimbiza hawakuwa na haraka, walishajua risasi waliompiga ubavuni ilikuwa inamfanya kuchoka haraka na muda sio mrefu angepunguza mwendo na au kusimama kabisa. Wakiwa wanakuja nyuma yake mdogo mdogo, ghafla mtu huyo alipotea kwenye macho yao. Walisita kwenda mbele baada ya kupata hisia ni kama mtu huyo alikuwa amebebwa na kiumbe cha ajabu kilichopita kwa kasi. Walitazama huku na huku, lakini mtu wao hakuonekana. Ilikuwa ni kama mwewe alikuwa amepita na kifaranga cha kuku. Hofu zilizidi kuwatanda moyoni mwao baada ya ukimya wa hali ya juu sana kwenye eneo hilo. Sio huko, mmepotea, sio huko. Sauti yenye mwangu ilikuwa imesikika na kuzidi kuwatisha. Kila alipokuwa anageukia upande ambao alikuwa amesikia sauti au kuweza kumuona mtu aliyekuwa akiongea sauti hiyo, sauti kazidi kujirudia rudia kuwafanya watu wao wapagawe. Walianza kutimua mbio hovyo huku wao wakiwa wanaomba msaada. Ajabu, sauti hiyo ikaendelea kuwaambia sio huko. Sasa kama sio huko ni wapi bwana? Sehemu ya pili ya EX NAMBA 19 inafika mwisho hapo msikilizaji. Usikose kwa katika kipande cha tatu cha simulizi tupate kujua hao watu waliopotea njia ni watu gani mpaka wanaambia kila wanakoenda sio huko. Sasa nataka waende wapi? Kilikuwa ni kizaazaa cha kumtoa mtu roho kabla hajaguswa na chochote.
Kila mmoja alikimbilia upande wake na bado wote walikuwa wamesikia sauti hiyo. Nimekimbilia hapo, mbona sifiki barabara? Na mbona sisikii tena ile sauti? Oh, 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 oh. Mmoja kati ya watu hao walikuwa wanajiuliza huku akiwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Mikono ilikuwa magotini na bunduki yake ilikuwa inaning'inia shingoni. Ghafla aliona mtu akiwa amesimama mbele yake. Haraka alisimama na kuikamata bunduki yake akashambulia kwa risasi nyingi sana huku akipiga kelele. Ajabu, mtu alipotea kama taa inavyozimwa. Jitokeze, jitokeze KMM wewe, yani nasema jitokeze haraka sana. Ni kama alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Aliongea kwa hasira na sauti ya juu huku akifuta jasho kwa mkono kwenye paji la uso wake. Mkono wake mmoja ulishikilia imara bunduki yake ambayo ilikuwa ni msaada wa pekee kwa wakati huo. Jitokeze sasa. Si wewe ndio ulikuwa unasema kwamba sio huko, sio huko, njoo nikuonyeshe ni wapi sasa. Aliongea kwa kujiamini sana hivi sasa huku akiwa anabadili magazini kwenye bunduki yake. Ghafla mtu alisikika akiwa anajikoza mgongoni mwake. Aligeuka kwa kasi akawa amekutana na kofi zito usawa wa sikio lake. Alipepesuka na kwenda kujigonga kwenye mti ambao ulikuwa kando yake. Alihisi dunia inazunguka kwa kasi kweli kweli. Alipapasa chini kama anatafuta kitu, lakini alishindwa kuwa na utulivu wa kuweza kugusa ardhi, akadondoka chini moja kwa moja. Ndani mpiga kofi hilo alisogea mpaka alipokuwa amedondokea. Alijaribu kunyanyua bunduki yake lakini alishindwa. Mikono haikuwa na nguvu kabisa mpaka akawa anashangaa anashindwa vipi kunyanyua bunduki. Sio huko, umepotea, sio huko. Mtu aliongea kwa sauti nzito huku akiwa anamtizama hapo chini alipokuwa amelala. Alijaribu kumtazama usoni kwa umakini ili kutambua sura yake na alishindwa. Sura ya mtu huyo ilikuwa haionekani. Ghafla alisikia mchakacho wa majani, ishara ya mtu alikuwa anakuja hapo. Kutoka nyuma ya mti uliokuwa mgongoni mwa mtu aliyekuwa amempiga kofi alitokea mwanamke akiwa amevaa nguo zote nyeusi na mkononi alikuwa na shoka ilikuwa inang'aa sana kwa makali yake. Watu hao wote wawili walikuwa hawaonekani sura zao. Aliogopa sana na kuanza kujivuta kurudi nyuma. Mwanamke alimpa shoka mwanaume, kisha mwanaume huyo alisogea alipokuwa mtu huyo, kisha akapeleka shoka hiyo kwenye mguu ili kumkata. Ilikuwa ni picha ya kutisha na kuogopesha kweli kweli. Alipiga kelele kabla hata shoka haijafikia mguu wake. No, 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 no. Kelele zilisikika kwenye chumba kizima cha ofisi yake. Alikuwa ameota ndoto ya kutisha sana. Mapigo ya moyo yalienda kasi na mwili mzima ulikuwa umeloa jasho kama amemwagiwa ndoo kubwa ya maji. Alijishika mguu wa kushoto kuhakikisha kama mguu huo ulikuwa ni mzima. Maana ndotoni aliona shoka ikiwa inashuka kwenye mguu wake. Oh, ndio maana watu wanafia ndotoni. Ndoto gani jamani? Aliongea kwa anajishika kifuani baada ya kuhisi maumivu. Alikumbuka alipigwa kofi zito ambalo lilikuwa limemdondosha chini. Alijigusa usoni kuona lakini hakukuwa na maumivu. Alishusha pumzi na kujiweka sawa. Nguo zilikuwa zimeloa jasho, hivyo aliingia bafuni kuoga. Akiwa bafuni alijaribu kukumbuka sura ya mtu ambaye alikuwa anamkimbiza lakini hakuweza kuikumbuka. Alijaribu kukumbuka sura za wale watu wawili, mwanaume na mwanamke, bado kumbukumbu zake zilikataa kumletea picha za watu hao. Oh, basi kweli usingizi ni nusu ya kifo. Yaani nimetoka salama kwenye hii ndoto, basi nina maisha marefu sana hapa duniani. Aliongea mwenyewe huku akiwa anajifuta maji. Alisogea sehemu ya kubadilishia nguo akavaa suti nyingine. Alipotoka hapo ndipo macho yake yalitua kwenye saa ya ukutani, ilikuwa ni saa 5 usiku. Moyo wake ulilipuka baada ya kukumbuka kwamba kuna kijana alikuwa anatakiwa kumpokea. Haraka alikimbilia simu yake. Alikuta kuna jumbe fupi za maandishi za kutosha na zilikuwa zinampa taarifa kijana amefika. Alijipiga kofi usoni baada ya kujiona ni mzembe. Nafasi ulionayo wengi wanaitamani, halafu unakuwa mzembe kiasi hivyo. Acha uzembe, Eliki, kwenu ni mbali sana. Alijiambia mwenyewe akiwa anajitazama kwenye kioo. Ni Bwana Eric Mugabo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa usalama Ikulu. Alijiona mzembe kwa kulala mpaka kuota ndoto akiwa yuko kazini. Alitoka kwenye ofisi yake na kwenda kwenye ofisi za ulinzi ndani ya Ikulu. Vijana walimpa heshima yake, aliitikia na kwenda mpaka kwenye chumba ambacho alihifadhiwa kijana ambaye alitakiwa kuonana naye. Alimkuta kijana ametulia kwenye kiti alichokuwa amekaa. Walisalimiana na mazungumzo yalianza mara moja. Nyumbani kwangu sijaikuta familia yangu. Je, unajua ilipo? Mustafa Ali Mkweo aliuliza swali hilo huku akiwa anamkazia macho Bwana Eric Mugabo. Nikisema sijui familia yako ilipo ni jambo la kupoteza muda tu. Najua ilipo familia yako na ndio maana wewe uko hapa. Ulipeleka wapi familia yangu? Ni swali gumu kujibu, ila naweza kukuthibitishia kwamba hivi sasa mkeo na watoto wako wako nyumbani. Bwana Eric Mugabo alijibu kwa kujiamini huku akionyesha video kwenye simu yake. Ni kweli familia ilionekanika ipo nyumbani. Fanya kazi yako ambayo mkuu anataka, familia utaikuta nyumbani inakusubiria baba. Sawa, naomba usiwe unaichukua familia yangu na kuipeleka sehemu yoyote ile. Kufanya hivyo ni sana kunichukua mimi kama mateka. Siwezi kufanya vizuri kwa sababu mawazo yangu yatakuwepo kwa familia yangu. Nimekuelewa kijana wangu. Wahi sasa ukatimize wajibu wako.
Mustafa Ali Mkweo hakuwa na pingamizi, aliongozwa njia na mlinzi mmoja tu ambaye alikuwa yuko ndani ya suti nyeusi nadhifu. Walikatiza korido ndefu za ikulu wakiongozana, kila mmoja alikuwa yuko kimya. Usiku huo walinzi walikuwa wamesimama kila baada ya hatua 10 na walikuwa na silaha za kutosha. Licha ya nchi kusifika kwa amani, lakini bado ulinzi ulikuwa ni madhubuti sana kwenye kumlinda mkuu wa nchi. Baada ya mwendo wa dakika 15 wakipita korido mbalimbali za ikulu, wawili hao walikuwa wamesimama mbele ya lango kuu la kuingia kwenye makazi ya rais. Lango hilo refu la mbao lilifunguliwa na mmoja wa makomando waliokuwa wanalinda makazi ya rais. Alitazama picha ambayo alikuwa nayo kwenye kishikwambi kisha akampokea Mustafa Ali Mkweo na kuingia naye huko ndani ambako huyu aliyemleta hakuruhusiwa kuingia. Aliongozana na komando huyo na kwenda kukabidhiwa kwa watumishi wa ndani wa nyumba ya rais. Watumishi hao wawili walimkagua kwa mara ya mwisho na kisha wakamruhusu kuingia ndani. Sebuleni alimkuta rais akiwa amevaa gauni jepesi la kulalia na alikuwa anakunywa mvinyo taratibu. Ndani ya vazi hilo la kimitego ni ngumu sana kuamini kama mwanamke huyo ni rais. Mustafa alisogea kukumbatiana kisha alikaa kando yake. Kwa macho ya kawaida tu tayari rais mvinyo ulikuwa umeshaanza kumwendesha hapo alipo. Muzo, unakumbuka siku ya kwanza unanipeleka kwenye chumba chako? Rais alimuuliza Mustafa huku akiwa anataka kuongeza mvinyo, lakini mwanaume huyo alimshika mkono na kumzuia asifanye hivyo. Nakumbuka vizuri sana. Nakumbuka namna jinsi ulivyokuwa umegoma kuondoka asubuhi ya siku iliyofuata. Na asubuhi ile ndo muda ambao niligundua kwamba wewe ni binadamu na sio mnyama. Kwa sababu wanaume wengine pale wangenipiga sana na kunitupa nje. Ila wewe uliniambia siku nikijisikia kuondoka basi nitaondoka. Mimi sina tabia ya kupiga mwanamke toka nikiwa mdogo. Hivyo kukunyanyasa wewe kwa sababu umegoma kuondoka kwangu isingelikuwa ni kitu ambacho naweza kufanya. Unalikumbuka jina langu halisi? Nikisema nimelisahau nitakuwa nakuambia uongo ambao hauwezi kukubali hata wewe. Ni kweli, ulikuwa ni mwanaume wa kwanza ambaye ulinionyesha kulipenda mpaka jina langu yani. Mara nyingi sana uliniita jina langu ukiwa unatabasamu. Sikumbuki kama kuna mwanaume mwingine amewahi kufanya hivyo. Au ukimpenda mtu kutoka moyoni, hiyo ni hali ya kawaida sana. Nakumbuka mengi ulionifanyia na uliyafanya kwa upendo, ndio maana nipo hapa nawe leo. Nataka tuendelee kufanya yale tuliyokuwa tukiyafanya miaka ile. Usinionee aibu wala usiniogope, nifanye kama ulivyokuwa unanifanyaga tukiwa tuko nyumbani kwako. Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo aliongea maneno hayo ya mwisho huku akivua kigauni matata cha kulalia mwili wake wenye ngozi ya kuvutia, matiti yake ambayo amerudi kwenye hali ya kuvutia kwa msaada wa dawa alizokuwa anatumia vilimtoa udenda wa uchu na tamaa ya ngono Mustafa. Anapokutana na mwanamke huyo huwaga anasahau kabisa kuwa ana familia na anasahau kabisa kuwa kufanya mapenzi na mheshimiwa rais ni jambo la hatari kubwa sana. Sebleni walikuwa wao tu walipokuwa wameanza kubadilishana mate kwa hisia kali sana. Rais alianza kutoa miguno ya hisia Mustafa alipoanza kumnyonya na kuiramba shingo ya mwanamke huyo. Siku zote mwenye shamba anajua vyema ulaini wa udongo wa shamba lake, hivyo hatumii nguvu nyingi sana kulilima. Mustafa anajua fika shingo na chuchu za mwanamke huyo ndio maeneo hatari ya kucheza nayo. Alipitisha ulimi na midomo yake kadri alivyokuwa anaweza. Mikono yake ilikuwa inaminyaminya makalio laini ya mwanamke huyo na kumpiga-piga vibao vya kichokozi. Kelele zilianza kuwa nyingi sebuleni hapo. Watumishi ambao walikuwa nje ya mlango huo walitazamana na kutikisa vichwa vyao. Mustafa alimbeba rais na kwenda naye chumbani. Kitandani pasingemfaa kumfanyia upasuaji mgonjwa wake ambaye alikuwa yuko tabani. Alimlaza kwenye sofa lililokuwa liko kando na kuanza kumnyonya chuchu za matiti yake. Alipita na chuchu hizo kwa ufundi mkubwa. Rais alishindwa kujizuia na kuanza kupiga kelele za kuomba Mustafa amchomeke tu, maana yeye mwenyewe alishazidiwa. Miguu aliitanua na kuanza kujishikashika kwenye ikulu yake. Mustafa alikuwa ni kama kiziwi, kelele zote hizo alijifanya kutokuzisikia. Mambo haya yalifanyika Ikulu kwa siri kubwa sana. Watu wachache sana walijua rais ameingiziwa mtu wa kufanya naye mapenzi na walikuwa wanatakiwa kubaki na siri hiyo kwa maisha yao yote. Mustafa aliendelea kumfanya rais awe anapiga kelele za mahaba kwa namna alivyokuwa anamfanya. Mkurugenzi wa usalama Ikulu Bwana Eric Mugabo bado alikuwa anaendelea kusumbuliwa na ndoto aliyoyota. Ilipofika saa 10 alfajiri aliondoka Ikulu na kwenda kanisani. Alienda kwenye kanisa la Anglican. Hapo kulikuwa na mtumishi ambaye alionana naye mara kwa mara kila alipokuwa kwenye hali ya msongo wa mawazo. Alifika getini na mlinzi alimfungulia kwa sababu alimjua Eric Mugabo. Mara nyingi huo ndio muda wake wa kufika kanisani hapo. Aliingia na kuegesha gari lake kwenye maegesho ya ndani. Alitoa simu yake na kumtumia ujumbe mtumishi huyo ambaye aliitwa Everest. Aliingia kanisani na kumkuta mtumishi Everest akiwa amekaa siti ya mbele kabisa kanisani. Aliungana naye kwenye benchi hilo na wote walitazama mbele.
Walisalimiana wakiwa wanatazama madhabahuni na Bwana Eric Mugabo alianza kumsimulia kuhusu ndoto yake. Mtumishi Everest alisikiliza kwa umakini mkubwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha alifikiria kwa dakika 5 na kurudisha majibu. Kwa kuwa kwenye ndoto mtu aliyekuwa anakuambia sio huko, ulikuwa huwezi kumuona na sura, basi hiyo ni sauti ya Mungu. Anakusihi kondoo wake usipotee. Iwe ni kazini au nyumbani au popote ulipo na mazoea ya kukaa, kuna watu ambao wanataka kukupitisha kwenye njia ya uovu. Kuna watu ambao wanataka kukutumia wewe kutenda mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Ndio maana ndotoni umeambiwa njia sio hiyo. Sasa usipuuzie hiyo ndoto kwa sababu mwishoni imeonekanika kuwa na madhara makubwa sana. Mwisho wa njia hiyo kumeonekanika kuwa na hatari ya kupoteza mpaka maisha yako. Isikilize hiyo sauti. Umepata baraka kubwa sana kutumiwa ndoto ambayo itakuokoa dhidi ya matatizo makubwa huko mbeleni. Isikilize hiyo sauti, ni sauti ya Mungu. Amina mtumishi. Amina, amina. Bwana Eric Mugabo alijibu kinyonge sana huku akiwa analazimisha tabasamu usoni. Walizungumza mambo mengi mengine kadhaa, kisha alishukuru na kutoka kanisani. Aliingia ndani ya gari na kuondoka taratibu. Njiani alikuwa anafikiria mambo mengi sana. Mtumishi alichokisema ni kweli. Alichokuwa anakifanya hivi sasa hakikuwa sahihi na alijua fika sio sahihi. Ye mkurugenzi wa usalama Ikulu alikuwa ameshaanza kuona hatari inayokuja mbele kwa kuruhusu raia kuingia Ikulu na kwenda kufanya mapenzi na rais. Hatari yoyote ambayo itamkuta rais ndiye mwenye kubeba msalaba huo, na kitu kibaya kitakachotokea kwa Mustafa ni yeye atakuwa amehusika kwa asilimia zote. Je, atafanya nini Bwana Eric Mugabo ili asiendelee kubaki kwenye njia ambayo itampeleka kwenye matatizo makubwa huko mbeleni? Nafikiri kupumzika kazi. Bwana Eric Mugabo alimwambia mkewe ambaye alikuwa anamwandalia chai. Mkewe alitabasamu na kuendelea jukumu lake hilo. Unadhani nakutania? Hii ni mara ya 100 sasa hivi unaniambia kuhusu hicho kitu. Unataka safari ndo nikuamini? Kuna mambo yanatokea kazini kwangu na kwa namna jinsi nilivyo mtu mwenye hofu ya Mungu sidhani kabisa kama nitakuwa naweza kuendelea kushiriki. Bwana Mugabo alimwambia mkewe, na hapo mama huyo ilibidi avute kiti na kukaa. Alihitaji kumsikiliza zaidi mumewe. Kuna nini huko kazini kwako? Kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Sioni kama mikono yangu inapaswa kushiriki kinachoendelea pale kazini. Eric, ulipoteuliwa kufanya kazi Ikulu hukuyaelewa majukumu yako? Hata mimi nahisi hivyo. Ungependa kusoma vitabu basi ungemsoma mwandishi George Daktari SR kwenye kitabu chake cha Mlango wa Nyuma wa Ikulu. Mule ndani ameandika siri nyingi sana zinazokuwa zinahusu Ikulu ya rais na matukio ambayo yanaweza kufanyika huko bila dunia kujua chochote kile. Sio salama kwako wewe kunieleza mimi hali ya kazini kwako. Hata kama mimi ni mkeo, ulipopata kazi Ikulu tu, mimi nishapoteza sifa ya kuwa mtunza siri wako. Siri zako unatakiwa kutunza mwenyewe hivi sasa. Hivi unanielewa? Priska, kwenye hii dunia ukiachana na babangu, wewe ndiye mtu pekee ambaye naweza kukuambia siri zangu. Bila kujali siri hiyo inahusu nini na ni ya wapi. Natamani ujue kwamba siwezi kuacha kukuambia kuhusu kile ambacho kinatokea Ikulu hata kama hautotaka kusikia. Sasa niambie kuhusu hayo mambo yanahusu nini? Kuna kijana ambaye analetwa Ikulu hivi sasa na anaenda kufanya mapenzi na mheshimiwa. Bwana Mugabo alimwambia mkewe maneno hayo, kisha akawa amemtazama usoni mkewe aliyekuwa anatazama pembeni, kisha akacheka sana. Sasa utarajia yule mzee kwa umri atamzisha mwanamke kweli? Mheshimiwa ana miaka 39 tu, mumewe ana miaka 68. Unajua fika miaka 39 kwa mwanamke mwili unakuwa unawaka tamaa ya mwili. Ulitaka afanye nini mtoto wa watu? Yanaelewa, lakini ameshakuwa rais hivi sasa. Kuwa rais hakujaondoka na nyeti zake. Kauli ya mkewe ilimfanya Bwana Mugabo kukaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha alishusha sauti yake chini kidogo. Akimaliza kufanya mapenzi na yule kijana anamuua. Mungu wangu. Ni hivyo, akimaliza haja zake anataka kijana auliwe na mwili wake usipatikane sehemu yoyote ile hapa nchini. Kwa nini anafanya hivyo? Ameingiwa na shetani gani? Sijui, lakini nahisi madaraka yameanza kumuendesha vibaya sana hivi sasa. Una mpango gani sasa? Nataka kupumzika tu kwa kazi kisha nisafiri kwenda Marizuri kule nikaonane na mtu ambaye anaweza kumsaidia huyo kijana. Hapo sana utakuwa unatafuta matatizo. Ukiamua kupumzika kazi basi unatakiwa usijihusishe tena na chochote kile kinachoendelea Ikulu. Kama hilo ndilo ambalo linaloendelea Ikulu, mimi nipo upande wako, pumzika, uachane kabisa na hayo mauaji. Vitabu vitakatifu vinatukataza kabisa kwa upande wa watu wanaomwaga damu hata kama ni kwa siri sana. Sijihusishi na chochote kile kinachoendelea Ikulu, lakini lazima hizi taarifa nimfikishie huyo mtu. Yeye atajua atafanya nini. Nani huyo mtu? Mbona hujawahi kuniambia kama una ndugu yako huko yuko Marizoli? Sio ndugu yangu, ila ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote ndani ya nchi. Anaweza kurekebisha mpaka kinachotokea Ikulu. Umechoka mume wangu, kula kisha ulale upumzike.
Mkewe aliona mumewe ameanza kuongea mambo ambayo hayaaminiki. Ni mtu gani wa kawaida awe na uwezo wa kurekebisha mambo yanayotokea Ikulu? Kwa nguvu gani na kwa mamlaka gani alionayo? Nitafutie hicho kitabu cha huyo mwandishi na mimi nikisome. Pengine kina njia nzuri zaidi ya kuweza kuepuka hii hali ninayoipitia. Bwana Mugabo alimwambia mkewe na kumbusu kwenye paji la uso. Alitembea taratibu kwenda chumbani kulala baada ya usiku mzima kukesha. Upande mwingine wa simulizi, NIS Headquarters, Blue Rock. Ndani ya makao makuu ya shirika kubwa la ujasusi la nchi ya Tanzgal NIS, shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Ajenti Brigita alikuwa anagonga mlango wa Madam Leno, ni kiongozi wake kwenye kitengo cha upelelezi wa wizi wa mitandaoni. Alifunguliwa mlango na kukaribishwa ndani. Alisogea na kuketi kwenye kiti. Aliweka miwani yake sawa kisha akashusha pumzi kwanza kabla hajasema kilichomleta ndani ya ofisi hiyo. Madam, naweza kupata historia au maelezo yote yanayomhusu Mr. Long? Agent Brigita alikuwa ameuliza huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanaenda mbio. Madam Leno alivua miwani yake akaiweka mezani, akachukua kitambaa na kujifuta eneo la chini kidogo la macho yake. Brigita mwanangu. Yes madam. Jina la Mr. Long au chochote kinachomhusu hutakiwi kukijua wala kukisikia. Ni mtu ambaye alishaondoka kwenye taasisi yetu na bahati nzuri sana hata kwenye nchi yetu pia alipotea. Hii ni mara ya tatu na kuonya usimfuatilie huyo mtu. Ni kama mzimu. Mtu akianza tu kumfuatilia anamtokea usiku. Sasa utayaweza mangamungamu ya kutokewa na mtu usiku? Usitafute matatizo binti yangu. Hivi unanielewa? Asijui kuna nini ndani yangu, ila kadri tu watu wanavyozidi kunikataza nisimfuatilie ndivyo wanavyozidi kutamani kumfuatilia. Natamani kumjua japo kidogo sana, kwa sababu wakati nasoma wakufunzi walikuwa wananiita Miss Long. Natamani kumjua mtu ambaye nilikuwa nikifananishwa naye yuko vipi. Brigita, una kazi uliyopewa, kwa nini umeacha kufanya kazi na kuja kuniuliza uliza maswali? Madamu huyo mwizi ni miezi mitatu sasa ya wenzako wameleta ripoti, imejulikanika alipo huyo mtu, na usiku wa leo watamvamia nyumbani kwake na kumkamata. Inaonekanika haujafika ofisini kwa wenzako siku nyingi sana, na pia haufanyi kazi za vikundi. Umejitenga, unaamini ukifanya kazi peke yako utafanikisha. Asa mimi kiongozi wako nakupa maagizo haya. Achana na hizo habari za Mr. Long. Rudi kwenye kundi lako, hakikisha kwamba Beni Matongo anakamatwa usiku wa leo. Binti yangu, hii ni kazi. Tena ni kazi ambayo inakupa maisha yenye kiburi kikubwa sana. Maisha ambayo binadamu wengi sana wanatamani kuyaishi na mwisho imebakia kuwa ndoto tu. Huwazi kuhusu kodi ya nyumba, huwazi usafiri, huwazi bili yoyote kwa mwezi. Ada za shule zinalipwa kwa wakati. Unalala kwenye mahoteli makubwa, unapanda daraja la kwanza kwenye ndege. Maisha ya namna hii hapa sio kila binadamu anaishi hapa duniani. Hivyo unatakiwa kukiheshimu kile ambacho kinakupa hivyo vyote. Nataka urudi kwenye akili yako timamu. Uwe mwoga kama ulivyokuwa mwoga wakati ukiwa unaanza kazi. Nikutakia kila la heri, hakikisha kwamba Beni Matongo anakamatwa leo. Madam Leno aliongea kwa msisitizo. Brigita hakuwa na neno la kuongezea mbele ya kiongozi wake. Aliinuka akatoa heshima kwa kuinama kidogo, kisha alitoka kwenye ofisi hiyo kifua kikiwa kimemjaa kwa hasira. Mara zote ambazo amekuwa akijitahidi kutafuta taarifa za mtu anayeitwa Mr. Long, hayo ndio aina ya majibu ambayo amekuwa akikutana nayo. Alifika kwenye mlango wa chumba kinachotumika kwa mikutano ya kazi za vikundi. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kadi yake, akachanja mlangoni na mlango ukafunguka. Aliingia kwenye chumba hicho na kutazama mazingira yake. Ni muda mrefu umepita toka alipokuwa yuko hapo mara ya mwisho. Kumbukumbu za kazi ya mwisho ambayo waliifanya kwa pamoja zilipita kwenye akili yake. Alikumbuka kila sehemu ambayo kila mmoja alikuwa amekaa, furaha na vicheko ambavyo vilikuwa vimetawala kati yao. Bahati mbaya kazi hiyo ya mwisho ilipita na maisha ya wafanyakazi wenzake wanne. Wafanyakazi wawili walipata ulemavu wa maisha, ni watatu pekee ambao walirudi wakiwa wazima. Toka siku hiyo Brigita amekuwa ni mtu ambaye akipita chumba hicho ni kama mtu anayeaga maiti hivi. Siku hiyo alikuwa ni wa kwanza kufika ndani ya chumba hicho. Alikaa kwenye kiti huku akiendelea kufikiria Mr. Long alikuwa ni mtu aina gani. Wenzake walianza kuingia mmoja mmoja mpaka alipokuwa ametimia 9. Kikao cha leo kilikuwa ni cha kuhitimisha. Timu ilikuwa imegundua Beni Matongo alikuwa akiishi kwenye makazi yenye msongamano mkubwa na alikuwa anaitwa Bahur. Ni eneo lenye magorofa zaidi ya 10 ambayo yana nyumba za kupanga. Anaishi kwenye block E, gorofa ya 5, nyumba namba 335. Kila saa 2:30 usiku huwaga anatoka kwenda kununua mahitaji yake. Anatumia dakika 50 tu, baada ya hapo anakuwa amerudi ndani. Hivyo sisi tunatakiwa kumvizia anapokuwa anatoka, kwa sababu akiona mazingira haelewi anaweza asirudi na akatuacha kwenye mataa. Na orodha yetu itakuwa hapa kabla ya saa 2:30. Hadi 1 na 2 mtakuwa mpo kwenye ngazi za upande huu. Hadi 3 na 4 mtakuwa mpo kwenye ngazi za nyuma.
Hadi 5 na 6 mtakuwa mko sehemu ya maegesho. Mimi na Brigita tutakuwa tuko ndani ya gari tukitazama kupitia drone upande wote ambao anaweza kukimbilia ili tuwape ramani ni wapi pa kumzuia. Hii ni mara yetu ya kwanza tunajaribu kumkamata Beni Matongo baada ya mara nyingi sana kufanikiwa kuhama nyumba kabla hatujamfikia alipo. Wakati ni hatuna wakati mwingine. Polepole ndio mwendo wetu. Wote kwa pamoja waliitikia hivyo na kukutanisha mikono yao. Baadhi walinyanyuka na kwenda kujiandaa. Brigita alibaki ndani ya chumba hicho na ajenti mwenzake anayeitwa Kegani. Ukimya wa dakika 10 ulipita kati yao. Ajenti Kegani alimkumbusha Brigita anatakiwa kwenda kujiandaa kwa sababu muda ulikuwa karibu. Sipo sawa. Kuna mtu anataka taarifa zake na taasisi imekuwa ikininyima nafasi ya kuweza kuzifikia. Unawe, kaa mbali na mimi. Usinihusishe kwenye chochote kile ambacho tayari umezuiwa na viongozi. Ajenti Kegani alimkataa juu kwa juu mwenzake na kisha akakusanya vitu vyake na kutoka kwenye chumba hicho. Kwa ufupi, ndani ya NIS hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kujua chochote kinachomhusu Mr. Long. Mtu huyo ambaye alikuwa anataka taarifa za mtu huyo, kila mmoja alikuwa anamuepuka na kukaa naye mbali. Haikujulikanika alifanya nini ajenti huyo, na huyo ilikuwa ni sababu kubwa iliyokuwa imemsukuma ajenti Brigita kutaka kuchimba zaidi kuhusu taarifa za mtu huyo. Alinyanyuka na kwenda kujiandaa. Muda wa kwenda Bahul ulikuwa umekaribia. Kwenye chumba cha silaha kila mmoja alikuwa anachagua silaha ambayo itamsaidia kwenye kazi. Brigita na yeye alivaa kilinda risasi, alivaa kofia ngumu ya kuzuia risasi, alichukua bastola mbili na miwani itakayomwezesha kumuona mtu kwa urahisi hata kama yupo kwenye giza. Baada ya nusu saa wote 9 walikuwa tayari kwenda kazini. Waliingia kwenye magari mawili na safari ya kwenda Bahul ilianza. Upande mwingine wa simulizi, baada ya kupumzika nyumbani kutwa nzima, jioni Bwana Mugabo alirudi Ikulu kama ilivyo ada. Alipewa taarifa za siku nzima namna mambo yalivyokwenda. Alikaa ofisini kwake na kupitia moja baada ya jingine ya taarifa hizo akiwa yuko bize kwenye kompyuta yake. Aliingia bila hodi mtumishi mkuu wa makazi ya rais. Alikuwa na bahasha ndogo ya kaki mkononi. Mama huyo ambaye alikuwa ni mkaidi na mwenye kiburi alirusha bahasha hiyo mezani kisha aligeuka na kutoka. Bwana Mugabo hakuwa na jinsi, aliokota bahasha hiyo na kutazama kilichokuwa ndani yake. Kulikuwa na kipande cha karatasi nyeupe. Alikitoa na kukifungua, alikisoma na mikono yake ilianza kutetemeka baada ya kusoma kilichokuwa kimeandikwa hapo. Alikiacha karatasi hicho kisha akarudi kukaa kwenye kiti chake. Mikono yake ilianza kutokwa na jasho. Alichukua kitambaa na kujifuta jasho. Hapana, hapana, siwezi kushiriki kwenye dhambi. Hapana, Eliki, ni heri upoteze kazi lakini sio uhai wa mtu. Hapana, hapana. Bwana Mugabo alijiambia mwenyewe kwa kitazama karatasi iliyokuwa imedondoka chini. Juu ya karatasi hiyo alipewa amri ya kumuua Mustafa Ali Mkweo na kuhakikisha haubaki ushahidi wowote ule. Alitakiwa kumuua na kuteketeza mwili wake. Kitu hicho roho yake ilikata kata kata. Hakutaka kabisa kushiriki kwenye dhambi hiyo, na ndio maana alijiambia kwamba ni bora apoteze kazi kuliko kupoteza uhai wa mtu. Je, Bwana Mugabo atafanya nini ili kuepuka kutimiza maagizo aliyopewa na rais? Baki na mimi papa hapa ili tupate kujua nini alichokuwa amekifanya bwana huyu. Eliki, ulipoteuliwa kufanya kazi Ikulu hukuyaelewa majukumu yako? Sauti ya mke wake ilirudia kwenye kichwa chake akiwa amesimama ndani ya ofisi yake. Mshale wa sekunde wa saa ya ukutani, sauti yake ilikuwa inasikia kwenye masikio ya Bwana Mugabo kila sekunde zilivyokuwa zinasonga mbele. Ngoja nikaongee na kijana kisha nikaongea na rais mwenyewe. Nitamwomba nikae kando ya hili tukio, ikiwezekanika niondoke kabisa Ikulu. Siwezi kushiriki kwenye hii dhambi. Uhai wa mtu una thamani kubwa sana. Bwana Mugabo alijiambia mwenyewe kwa kijiweka sawa. Alitaka kutoka akakumbuka karatasi nyeupe iliyokuwa iko chini. Alirudi akaiokota na kuweka mfukoni. Alitoka kwenye ofisi yake na kwenda upande wa magharibi wa Ikulu. Alitembea kwa dakika 10 akaufikia mlango ambao unalindwa na walinzi watatu ambao wamevaa sare za jeshi na wana silaha za kutosha. Alifunguliwa mlango na kuingia huko ndani. Ilikuwa ni korido ndefu ambayo mwishoni ina ngazi zinazoshuka chini kidogo. Alishuka ngazi hizo na mbele yake kulikuwa kuna mlango. Alitoa kitambulisho chake na kumulika kwenye skana ya kufungulia mlango, iliitika. Mlango ulifunguka na Bwana Mugabo aliingia kwenye chumba hicho. Sakafuni alikuwa amelala mwanaume ambaye alikuwa ni mtupu kama alivyozaliwa. Kitu cha kwanza kufanya Bwana Mugabo ilikuwa ni kuvua koti la suti na kumfunika mtu huyo ambaye alionekanika kuwa taabani. Alikuwa ni Mustafa Ali Mkweo. Ni huruma na inasikitisha kweli kweli. Usiku uliopita alikuwa juu ya kitanda akifanya mapenzi na rais, na usiku huu alikuwa sakafuni baada ya kupewa mateso akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Ni maajabu ya muda kwenye maisha ya binadamu. Leo unaweza kuwa juu kwenye kilele cha maisha yako na kesho ukawa chini zaidi ya pale ulipowahi kuhisi ni chini kwenye maisha yako. Ile siku ya kwanza niliyokuwa nimekurudisha kwa mkeo, nilisikitika sana kuona bado unaendelea kubaki hapa mjini. Bwana Mugabo aliongea kwa akiwa analegeza tai yake. Mwanaume aliyekuwa sakafuni alijigeuza na kulala chali.
Hayo yote hana nafasi hivi sasa. Kama unaweza kunisaidia nikatoka salama hapa bwana, basi wewe nisaidie tu. Wakati mzuri wa binadamu kujiokoa dhidi ya matatizo ni wakati ambao anaweza kujiokoa mwenyewe. Kwa sababu ni yeye mwenye kujua thamani ya maisha yake. Ni yeye mwenye kujua utamu wa maisha anayoyaishi. Na ndio maana binadamu akichoka maumivu ya maisha basi anachukua maamuzi ya kujiua au kujidhuru mwenyewe. Usiku ule nilipokurudisha kwako ulikuwa wakati wako wa afande. Hayo yote hayana msaada hapa. Kama unaweza kunitoa nje ya chumba hiki nitoe tu, kwa kwingine nitapambana mwenyewe. Huwezi kupambana na walinzi wa ikulu. Kama unaweza kupigana basi hapa kuna wenye mafunzo maalum. Akiwa mmoja unamweza, wakiwa wawili utawaweza, wakiwa watatu pia ungewaweza, ila namba inapofika 5 huwezi, na ikifikia 10 basi utarudishwa tena ndani ya chumba hiki. Unajua wapo wengi sana, ila natamani nitoke huko nje. Ndani ya chumba hiki nahisi kabisa nipo mbali sana na dunia ya kawaida. Unaweza usiamini, lakini mimi nikiweza kuvuka huo mlango na kutoka nje basi naweza kuwapiga. Naweza kuwapiga chenga walinzi wote hapa na kutoka mpaka nje. Huo mlango hapa ikulu tunafungua watu watatu tu. Aliyekuleta hapa rais na mimi hapa. Nikikutoa hapa nitakuwa nimefanya jambo jema sana, ila bado sina mpango ambao unaweza kunisaidia mimi hapa baada ya kukutoa hapa. Unataka tuteseke mimi na wewe? Sasa ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Nataka maneno yako ya mwisho ambayo nitaenda kumwambia mkeo na watoto wako. Ina maana mtaniua kweli? Unadhani kwamba ni maigizo? Asiamini kama inaweza kuwa kweli. Nataka uniibie siri ambayo rais hataki ifike kwa wananchi. Unajua kitu gani kuhusu rais? Bwana Mugabo aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anasogea mahali alipokuwa amelala Mustafa. Mustafa alishtuka na kukaa. Sijui chochote kile kuhusu rais. Hili ni jambo ambalo nimewaambia sana watu waliokuwa wananitesa, lakini hawajaniamini kama sijui chochote kile kuhusu rais. Mustafa, unajua kwamba unaenda kufa. Hivyo kama una siri yote inayomhusu rais niachie mimi hapa. Itakuwa ni msaada mkubwa sana huko mbeleni. Msaada mkubwa itamsaidia nani? Unaacha familia. Unajua ili familia yako ibakie kuwa salama ni lazima awepo mtu ambaye atasimama sehemu na siri hiyo kama kinga kwao. Nimeomba rais asiguse familia yangu na amekubali. Hivyo sioni kama unatakiwa kufanya hivyo. Umewahi kusikia kuhusu hali inayopitia familia baada ya baba kufariki? Mazungumzo ni marefu sana. Yaani kama huwezi kunisaidia basi unaweza kwenda. Kutoka hapa ulipo hakuna binadamu ambaye anaweza kukuokoa. Ni nani ambaye anaweza kupambana na walinzi wote hao ambao wana silaha mikononi mwao? Mimi nakuomba kitu hicho kwa ajili ya familia yako na kwa manufaa ya familia yako pia. Kama unajua nakufa basi nisaidie kitu. Ukishanisaidia hicho nitakuelekeza kwa mtu ambaye atakupa historia yote ya huyu rais. Nipo tayari, niambie. Kaichukua familia yangu ipeleke Paroi kwa bwana mmoja hivi anaitwa Podo. Wakifika huko salama, mtu atamuuliza mke wangu namba ni ngapi, atakujibu kwa namba. Piga namba atakazo kujibu mtu atakayekuwa amepokea ndo huyo huyo muhusika. Utamwambia nimepotea. Ye atakujibu sio huko. Kisha atakata simu. Baada ya hapo atakutumia mahali alipo. Nenda ukaonana naye, ye ana majibu ya kila kitu. Nimepotea? Ndio, usiseme neno lolote lile zaidi ya hilo. Yeye akiitikia sio huko, basi jua huyo mtu ni yeye mhusika. Ila kama upande wa pili ukaitikia tofauti, basi tambua kabisa huyo mtu sio, na usijaribu kabisa kufanya chochote kile ambacho atakwambia. Sawa, naenda sasa hivi. Tutazungumza zaidi kesho. Kama sitofika kesho, naomba ukamwambia mke wangu nilimpenda sana. Mustafa aliongea kwa huzuni huku akiwa anamkabidhi koti la suti Bwana Mugabo. Bwana Mugabo alijihisi vibaya moyoni mwake, ila hakuona jinsi. Alipokea koti na kutoka kwenye chumba hicho. Alitembea haraka haraka akiwa amekunja ngumi mikono yake. Kufikishwa kwa Mustafa kwenye chumba hicho kilikuwa kuna maanisha kwamba ni mwisho wa maisha yake. Hapakuwa na njia yote ambayo inaweza kumtoa salama Ikulu. Baada ya kupandisha juu, alifunguliwa mlango na walinzi. Hapo aligongana na kikosi cha watu 6 ambao walikuwa wamevaa maovaloli meusi na walikuwa wameziba sura zao kwa kuvaa kofia na barakoa nyeusi. Wote 6 waliingia kwenye mlango huo, na hiyo ilikuwa ni ishara walikuwa wanaenda kwenye chumba alichokuwa Mustafa. Bwana Mugabo aliongeza mwendo kuondoka hilo eneo. Alifika ofisini kwake, alitaka kuchukua simu yake lakini alisita. Alihisi simu hiyo tayari itakuwa inafuatiliwa kwa ukaribu sana. Alichukua funguo za gari na kutoka mwenyewe. Alienda kwenye maegesho ya magari, aliingia kwenye gari na kuondoka Ikulu huku akiwa makini kutizama nyuma kama kuna gari ilikuwa inamfuata kwa nyuma. Aliendesha gari kwa kasi huku mara kadhaa akichungulia kama kuna watu walikuwa wanamfuata nyuma. Akiwa anakaribia kushika njia kuelekea nyumbani kwa Mustafa Ali Mkweo, aligundua kuna gari ilikuwa inamfuatilia nyuma. Aliingia kichochoroni na kulificha gari lake. Alishuka na kwenda kujificha kwenye kichochoro cha upande wa pili. Zilipita dakika 10 akiwa anasubiri tu kuona kama kuna mtu ambaye atafika kwenye gari lake.
Akiwa anataka tu kujitokeza, aliwaona vijana wawili waliokuwa wamevaa maovaroli meusi kama wale waliokuwa wamewacha kule Ikulu wakisogea kwenye gari hilo. Aliyekuwa nyuma alikuwa na bastola. Bwana Mugabo alijipapasa mfukoni ili kutoa simu awapige picha, akakumbuka simu alikuwa ameiacha mezani ndani ya ofisi yake. Alishangaa alipogundua kwamba hakuacha na bastola, hivyo alishindwa kabisa kusogea wakati vijana wakiwa wanakagua gari lake. Kwa tochi ndogo zenye mwanga mkali walimulika ndani ya gari hilo, kisha mmoja alitoa taarifa kuwa gari limetelekezwa. Walitoa upepo wa tairi zote mbili za nyuma na za gari hilo, kisha wakaondoka. Bwana Mugabo aligundua mambo yalishaanza kuwa magumu mapema sana. Alitaka kusogea kwenye gari lake, lakini mwili ukamsisimka. Alipata mawazo ya kukimbia kuwahi nyumbani kwa Mustafa Ali Mkweo. Palikuwa na umbali wa mwendo wa haraka wa dakika 10 hivi. Hakufanya mazoezi siku nyingi, ila haikuwa sababu ya yeye kushindwa kutembea kwa kasi. Alifika kwenye mtaa anaoishi Mustafa Ali Mkweo, palikuwa kimya na hapakuwa dalili ya mtu kutembea nje. Kwa uzoefu wake wa mitaa ya Uswahilini, alihisi kuna tukio ndani ya mtaa huu ambalo limenyamazisha watu mtaa mzima. Alikimbia mpaka nyumbani kwa Mustafa. Mlango ulikuwa wazi na ulikuwa na matundu matatu ya risasi zilizokuwa zimepenya hapo. Ina maana amefika mapema zaidi yangu, ina maana kwamba ameua mpaka watoto? Bwana Mugabo alijiuliza huku akipiga hatua kuingia ndani ya nyumba hiyo. Taa ya sebule ilikuwa imevunjwa, hivyo mwanga wa kutoka kwenye korido ulikuwa unamulika mpaka sebuleni. Macho ya Bwana Mugabo yalitua kwenye miili ya watu wawili iliyokuwa sakafuni ikivuja damu. Mapigo ya moyo yalienda mbio baada ya kugundua watu hao ni vijana wale wawili waliokuwa wanaichunguza gari yake. Ilikuwa ni ishara kuwa muuaji aliwavua ili kujua sura zao. Pumzi ya moto ilikuwa inapita kwenye pua zake. Lilikuwa ni tukio ambalo hakuzani kama atalishuhudia akifika nyumbani kwa Mustafa. Alitaka kusogeza miguu ili kuingia ndani zaidi, lakini bastola iligusa kisogo chake. Haraka alinyosha mikono juu na kuomba mtu huyo asimshambulie hata kidogo. Nimepotea, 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 nimepotea. Bwana Mugabo aliongea maneno hayo kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Hakutaka kusema neno jingine zaidi ya hilo. Piga magoti. Sauti nzito ya mwanaume aliyekuwa amemweka chini ya ulinzi alimpa amri na yeye alitii huku akiwa anaendelea kusisitiza kwamba amepotea. Una hakika umepotea? Nimepotea, nimepotea, nimepotea. Sio huko. Umepotea kweli. Ni huko hivi. Huko umepotea. Sauti ya mwanamke aliyokuwa anaifahamu zaidi kwenye hii dunia ilisikika kwenye masikio yake. Ilikuwa ni sauti ya mkewe iliyomjibu kuhusu kodi ambayo Bwana Mugabo alipewa na Mustafa Ali Mkweo. Bwana Mugabo akiwa amepiga magoti alihisi ni kama ndoto na kile alichokuwa amekisikia sio cha kweli. Alirudi tena kusema na mkewe alimjibu huku akiwa anatokea mbele yake. Bastola ilikandamiza zaidi kwenye kichwa chake kumkumbusha asifanye chochote kile zaidi ya mkono wake kuwa juu. Alikuwa chini ya ulinzi na mbele yake alisimama mke wake. Bwana Mugabo alibaki anamshangaa mkewe kuwa mbele yake kwenye mazingira kama hayo. Alikuwa mzoefu kazini. Kosa la kujifanya anamjua mwanamke huyo halikuwa sehemu ya machaguo yake. Alifikiria namna ambavyo anaweza kuwa kimya zaidi na kujibu kile ambacho ataulizwa tu. Umefuata nini hapa? Ilikuwa ni swali la kwanza la mkewe ambalo aliuliza huku akiwa anavua miwani yake. Alikuwa amevaa suti nyeusi na koti jeusi kubwa mpaka kwenye vifundo vya miguu yake. Mwanamke alikuwa na macho makavu kama hamfahamu kabisa mwanaume huyo. Vile vile Bwana Mugabo alijikausha kama sio yeye ambaye alikuwa amemwacha nyumbani jioni hiyo. Na kuuliza mara ya mwisho, umekuja hapa kufanya nini? Nimepotea? Bwana Mugabo aliuliza kwa mshangao. Kijana aliyesimama nyuma yake alimpiga na buti kiunoni. Alihisi maumivu makali sana, lakini hakushusha mikono yake. Ilikuwa ni ngao yake na aliona hicho ndicho kimeshikilia uhai wake kwa wakati huo. Ukiulizwa swali jibu haraka. Achana na kodi ambayo hatujui umeiba wapi. Sijaiba kodi, sijaiba kodi. Nimepewa na Mustafa. Kaniambia nije nichukue familia yake niipeleke Paroi kwa mtu anaitwa Podo. Kuna namba ameniambia kwamba nitapewa, na hiyo namba niambie kwamba nimepotea. Siwezi kuiba kodi yenu. Naipata wapi mimi? Eti. Bwana Mugabo aliongea kwa kitetemeka. Mwanamke aliyesimama mbele yake alizidi kumkazia macho. Ukimwona Podo kwa macho unaweza kumjua? Hapana, nimeambiwa tu kuwa Podo anaishi Paroi na familia ya Mustafa inatakiwa kwenda huko. Asa familia ungeipeleka vipi kwa mtu ambaye humjui kabisa? Ni maombi yake, hivyo ningeatimiza tu. Mimi ni mtu mzima, hivyo siwezi kupotea. Ni katika kutenda wema tu, kwa kutaka kuokoa hata mbegu yake tu nimejikuta niko hapa. Ulisema umepotea? Ndio. Hiki kilichotokea hapa leo umekiona? Hapana, sijaona chochote kile, sijaona kitu mimi. Una uhakika? Ndio, sijaona chochote kile mimi. Bwana Mugabo alienda na namna mke wake alivyokuwa anataka. Walimwacha hapo akiwa amepiga magoti na wawili hao walipotea ndani ya dakika moja tu. Bwana Mugabo alipohisi ukimya alishusha mikono yake kisha alikaa kitako kwanza kwa sababu magoti yalikuwa yanamuuma sana.
Alikunja na kukunjua miguu yake mara mbili kisha akasimama. Akatazama tena maiti za vijana wale wawili waliokuwa wametoa upepo kwenye gari lake. Zilikuwa ni sura ngeni ambazo hakuwahi kabisa kuziona hata siku moja, licha ya kuwa alihisi kwamba wanatoka Ikulu vijana hao. Alitaka kutoka nje lakini alipata wazo la kutazama kama wana alama yote ile. Alifungua fulana na kuwatizama kwa umakini, aliweza kuona tattoo yenye jina Register kwenye shingo ya kila mmoja. Alipeleka mkono mfukoni ili kutoa simu lakini hakuwa na simu. Kwa mara nyingine tena alijuta kuacha simu ofisini. Alikariri neno hilo kisha akawa ameinuka na kwenda vyumbani kutazama kama kuna mtu. Alikagua nyumba nzima, hapakuwa na mtu yoyote yule. Alitoka kwenye nyumba hiyo kimya kimya akarudi mpaka kwenye gari lake. Alifungua na kuchukua chupa ya maji. Alipotaka kunywa mwili ukamsisimuka sana, akarudisha mkono wake. Aliamua kuyamwaga maji hayo kisha akawa ametupa chupa hiyo. Alikuwa na kiu sana, ila kwa mazingira jinsi yalivyo hakuwa sehemu salama ya kuweza kuyaamini maji hayo. Alibaki amesimama anawaza namna matukio yalivyokuwa yametokea kwa wingi. Kutokana na kuwa na hisia kali sana, aligundua nyuma yake kulikuwa kuna watu walikuwa wamesimama. Gari yangu imekwama hapa. Ni kitu gani kimekuleta? Bwana Mugabo aliuliza swali huku akiwa anafunga gari lake. Aligeuka akijiamini, lakini macho yake yalitua kwenye sura ngumu ya mwanaume mrefu mweusi aliyekuwa amesimama nyuma yake. Alinama kutoa heshima kwa mwanaume huyo ambaye alikuwa amenuna na anamtizama Bwana Mugabo kwa macho makali sana. Kwa nini mkuu amekupa agizo na umechukua muda mrefu kulitekeleza? Mwanaume huyo aliongea kwa ukali. Walinzi watatu waliovaa suti nyeusi walikuwa wamesimama hatua mbili tu toka alipokuwa amesimama mwanaume huyo. Nisamehe sana mkuu. Hali yangu haikuwa nzuri siku nzima kesho unatakiwa kufika makao makuu na kuandika barua. Unieleze kwa nini ulipewa agizo na hukulitimiza kwa wakati. Lakini nimemaliza. Kesho saa 2 asubuhi unatakiwa kufika makao makuu ufanye kama nilivyokuagiza. Kiongozi, naomba ungenisikiliza mara moja. Unajua kwa Eliki, unachotaka kunieleza utakiandika kwenye barua. Mimi naondoka. Sawa sawa mkuu. Naomba mnibebe kwa sababu gari yangu imepata hitilafu kwenye tairi zote mbili. Tairi zote mbili? Ndio mkuu, hazina upepo. Uzembe unafanya Eliki. Unakuja Uswahilini kufanya umalaya alafu unaweka gari eneo kama hili. Mkeo anajua kama unakuja maeneo kama haya? Hapana kiongozi. Umri umeenda Eric. Epuka zinaa, umeshakuwa mtu mzima wewe. Kwenye ujana ukufanya au? Nisamehe sana mkuu, ni mara ya mwisho leo. Wakati mwingine nitakuacha hata kama utakuwa porini. Nashukuru sana mkuu, na ingia kwenye gari haraka. Mwanaume huyo ambaye alikuwa na mamlaka ya juu kumzidi Bwana Mugabo aliongea kwa ukali muda wote. Bwana Mugabo alipata msaada wa kuondoka mtaa wa geti la 8 kurudi Ikulu akitumia gari la walinzi wa kiongozi wake. Njiani alikuwa kimya sana. Kwa mara ya kwanza kwenye kazi yake aliweza kuona namna usiku mmoja unavyoweza kuwa mrefu sana. Muda ulikuwa hausogei hata kidogo. Kila alipokuwa anatizama saa yake alikuwa anaona ni kama dakika 5 tu zimepita toka alipokuwa ametizama saa yake kwa mara ya mwisho. Walinzi hao walimfikisha kwenye geti la Ikulu. Alishuka na kuingia ndani kwa mwendo haraka haraka. Alienda mpaka ofisini kwake. Kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni kuchukua simu na kumpigia mkewe. Simu iliita muda mrefu bila mafanikio ya kupokelewa. Aliweka simu mfukoni na kutoka kwenye ofisi yake. Haraka sana alienda upande ambao kulikuwa kuna chumba ambacho Mustafa alikuwa amehifadhiwa. Walinzi walimfungulia kama kawaida, akaingia ndani. Alienda na kufungua chumba kile, kilikuwa kitupu, hakuna mtu wala chochote kile. Jasho, ute na matone ya damu ya Mustafa yalionekanika kwenye sakafu hiyo. Nisamehe sana, sijatimiza kile ulichoniagiza, ila nina imani na matumaini makubwa kwamba familia yako ipo sehemu salama. Mpaka wakati mwingine tena, pumzika kwa amani shujaa. Bwana Mugabo aliongea hivyo kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho. Alipita ofisini kwake kwa dakika kama 5 kisha akatoka akiongozana na dereva wake. Aliingia kwenye gari na kumwambia amwaishe nyumbani haraka sana. Bwana Mugabo alijua mkewe hapokei simu kwa sababu bado hajarudi nyumbani kutoka alikokuwa amepotelea na kijana yule. Dereva alihimizwa kuendesha gari kwa kasi ili kuwahi kufika. Dereva alifanya kazi yake kwa usahihi sana. Gari lilifika getini, Bwana Mugabo alishuka kwa kasi, hakusubiri mlinzi afungue geti. Aliingia ndani na kupiga hatua ndefu ndefu kuelekea mlango ulipo. Mkewe kama angejua balaa linalokuja basi asingesubiri ndani. Bwana Mugabo alikuwa anataka kujibiwa maswali yote aliyokuwa nayo kichwani mwake. Alitaka kujua mkewe ni nani na anafanya kazi na kundi gani. Kwa nini amemficha kwa miaka yote hiyo? Hata sisi tunatamani kujua hivyo msikilizaji. Baki na mimi katika sehemu ya 5 tupate kujua ilikuwaje kuwaje mpaka mtu huyo akawa hivyo. Bwana Mugabo alifungua mlango na kuingia sebuleni kwa kasi. Alishangaa kumkuta mama mkwe amejilaza kwenye sofa refu. Licha ya kubamiza mlango kwa nguvu, lakini bado bibi huyo hakuweza kuinuka. Bwana Mugabo alipoa kidogo na taratibu alipita kwenda chumbani baada ya kugundua mama mkwe hazisikii salamu alizokuwa amemsalimia. Alifika chumbani na kushika kitasa cha mlango, alishusha pumzi kisha akaingia.
Alimkuta mke wake akiwa anakunja nguo na kuzipanga kabatini. Mke alipomwona alisimama na kwenda kumkumbatia mumewe. Ni ajabu leo umerudi usiku. Mke wake aliongea kwa akiwa anamsaidia kumvua koti. Bwana Mugabo bado alikuwa hamuelewi mwanamke huyo ambaye alikuwa anafanya vitu kama hakuna kilichotokea. Nimepotea. Bwana Mugabo alimwambia mke wake kwa kumtizama usoni. Mke alitabasamu kisha akaweka koti hilo kitandani. Vipi, jambo la jana bado linakutatiza tu mpaka leo? Nimepotea. Baba James, hutakiwi kuwa namna hiyo. Ina maana ninavyokuambia nimepotea huelewi chochote kile. Unasema nimepotea na wakati uko nyumbani. Wewe unielewi au ndo unataka kuendelea kuniigizia hapa? Bwana Mugabo alimuuliza mkewe kwa ukali, sauti ilikuwa juu sana. Mkewe alirudi nyuma na kukaa kitandani, alijinamia chini kwa akitikisa kichwa chake kwa masikitiko sana. Leo utaniambia ukweli, wewe ni nani na unafanya kazi na nani? Baba James, unajua nina matatizo ya kichwa. Ukinifokea namna hiyo waga napata maumivu. Unataka nikwambie mimi ni nani kivipi yani? Unataka nikwambie mimi ni nani kivipi yani? Miaka 21 ya ndoa yetu haitoshi wewe kunijua? Mimi na wewe mara ya mwisho tumekutana wapi? Umeniacha hapa nyumbani wakati unaenda kazini. Una uhakika? Sasa tumeonana wapi sehemu nyingine jamani? Usinichanganye akili. Hujatoka leo wewe? Nitoke tena niende wapi na nimeshakwambia hii ni wiki yangu ya mapumziko mimi jamani. Mama J, usinifanye niamini kwamba mtu niliyekutana naye sio wewe. Umekutana na mtu anafanana na mimi. Sio anafanana na wewe. Yaani huyo mtu ana sura yako kabisa. Haiwezekani kitu hicho bwana. Ulipotoka tu mama alikuwa amefika hivyo, sijatoka hapa hata nje ya geti. Oh, nisikize Mama J. Nimerudi hapa muda huu hapa kwa sababu huko nilikotoka nimekutana na wewe na umejifanya hunifahamu kabisa yani. Unaweza kuhisi na kudanganya ila nimekaa jikoni hapa masaa matatu na mwanao hapo, unajua kama amerudi mwanao? Asihitaji kujua. Niambie ukweli, wewe ni nani? Sitaki kuamini eti mtu niliyekutana naye sio wewe. Hilo haliwezekani. Kwani amekufanya nini huyo mtu? Bwana Mugabo alikaa kitandani akatikisa kichwa mara mbili kisha alimsimulia mkewe kilichotokea nyumbani kwa Mustafa Ali mkweo. Mkewe mwili ukamsisimuka. Alihisi hicho sio kitu cha kawaida. Mtu mwenye sura kama yake anaweza kusimama mbele ya maiti za watu na kuwa jasiri namna hiyo. Hilo ni jambo la hatari sana kwa maisha yangu. Huyo mtu tunatakiwa kumripoti polisi haraka sana ili kamatwe. Anaweza kufanya tukio baya kisha nikaja kukamatwa mimi. Hapana, kama yule mtu sio wewe basi hakuna uharaka wa kumripoti polisi. Natakiwa kuwatafuta kimya kimya, tukimripoti polisi tutajiweka matatani. Kwa hiyo huyo kijana ameuliwa leo? Naam, lakini waliomuua sio sisi. Kuna watu ambao wamekuja kulifanya hilo tukio. Unatakiwa kuondoka Ikulu kama hautakuwa upande wa rais anapofanya matendo kama hayo. Nawaza hivyo ila natamani niendelee kuwepo Ikulu ili nishuhudie kila ubaya unaotendeka. Natamani mimi ndo niwe shahidi wa kila ubaya ambalo litakalotendeka ndani ya Ikulu. Nawaza nikiondoka nitakuwa sina matukio ya kutosha na sitakuwa na nafasi ya kuweza kujua chochote kile. Ukibaki Ikulu ina maana upo tayari kwa mapambano siku ambayo mambo yakiharibika. Nitakuwa tayari kwa mapambano iwapo rais ataendelea kufanya ubaya huu. Na uwe tayari kuaga watoto wako mapema, maana ukikosea kidogo tu watajua kwamba unataka kuwazunguka. Nitarudi baada ya saa moja. Acha nitoke niende sehemu mara moja. Usiku wewe kutoka na kwenda mahali ni hatari sana. Kama waliweza kukufuatilia mpaka geti la 8, unahisi kwamba watafumba macho muda huu kwa sababu umefika nyumbani? Nikitoka tu na gari la mwanangu hapa, hakuna atakayeweza kujua wapi naelekea. Umekuja na dereva? Umejuaje kama nimekuja na dereva na wewe ulikuwa huko ndani tu? Nimeuliza swali, mbona una wasiwasi na mimi wewe? Nisamehe, nahisi nahitaji kupumzika. Acha nioge kwanza kisha nipumzike, maana hii hali inaniendesha sana eti. Bwana Mugabo aliongea huku akiwa anavua shati lake, alivua nguo zote akabeba taulo na kwenda bafuni kuoga. Maji yakiwa yanatiririka mwilini mwake, alikumbuka matukio tofauti tofauti yaliyotokea siku hiyo. Ilikuwa ni siku ngumu zaidi kwenye maisha yake ya kazi. Ni kwa mara ya kwanza aliamini ugumu wa kazi upo sehemu yoyote ile bila kujali unafanya kazi wapi. Resje. Hawa watakuwa ni wakina nani hawa wanaweza kuingia mpaka Ikulu? Nani ambaye anawaongoza hawa watu? Kwa nini walikuwa mnifuatilia na kwa ukaribu sana na ile? Na hawa wanemepotea pia wananichanganya sana. Yaani mwananchi anawaamini wao kuliko jeshi la polisi. Nchi yangu ipo salama midomoni mwa viongozi, ila kwa wananchi nchi yao haipo salama hata kidogo. Mimi ni mdogo sana kuweza kujua siri za makundi ya mawili. Nitakuwa na bahati sana kama nitajua siri zao wote. Bwana Mugabo aliongea mwenyewe akiwa bafuni. Mkewe alimsikiliza kwa umakini mkubwa akiwa amevaa earphones zilizokuwa zimeunganishwa na kina sauti kilichokuwa kimefungwa chini ya sinki la kunawia lililo ndani ya bafu hilo. Alikuwa anatabasamu na kusikia maneno hayo.
Ni jambo la kushangaza kwani mbele ya mumewe amekiri kutokujua chochote kuhusu neno limepotea. Hehe. Mbona kazi ipo hapa ise? Utamu njoo afu utamkolea. Upande mwingine wa simulizi. Kama ambavyo Bwana Mugabo aliona kupitia fikra zake, vijana wale waliopishana nao mlangoni walimchukua Mustafa Ali Mkweo akiwa amepoteza fahamu kwa kumweka kwenye mfuko maalum wa kubebea maiti. Walitoka naye juu ya kitanda cha mgonjwa na kuingia naye kwenye gari la mgonjwa. Walitoka ikulu na gari hilo wakaenda mpaka kwenye nyumba ambayo ni maficho yao. Walimshusha wakampakia kwenye gari jingine ambalo walienda nalo mpaka ufukweni mwa bahari ya Hindi. Hapo kulikuwa na boti maalum ambayo imeandaliwa na ilikuwa inawasubiri wao tu wafike iwapeleke kwenye kilindi cha maji ya bahari. Waliingia na mtu wao na mche mzito wa chuma wenye kilo 20. Boti iliwapeleka mpaka eneo ambalo hakuna upande wa ufukwe ulikuwa unaonekanika kwa macho ya nyama. Kiongozi wa kazi hiyo aliwaambia vijana wa mzindue mtu wao. Walifanya hivyo kwa kumnusisha dawa kali kwenye pua yake. Alizinduka na kujikuta yupo katikati ya watu wanne ambao walivaa maski kuficha sura zao. Mustafa alikuwa mpole sana, tofauti na watu hao walivyotarajia kwamba atasumbua. Mtu mmoja alipotaka kumgusa Mustafa aliwaomba watu hao wampe dakika 5 tu aswali, kisha watafanya kile ambacho wanataka kumfanyia. Lilikuwa ni ombi ambalo liligusa moyo wa kila aliyekuwa amesikia. Kiongozi wa kazi hiyo aliwaambia vijana wake wamwachie nafasi mtu afanye dua kwenye wakati ambao ni wa mwisho kwenye maisha yake ya duniani. Mustafa alinyanyuka kiuchovu, akajifunga shuka jeupe shingoni, kisha akaomba dua kwa dini yake ya Kiislamu. Alipomaliza aliwashukuru watu hao kwa kumpa nafasi hiyo. Walimvalisha kiloba cha katani kisha wakamfunga kwa gundi ngumu. Kiloba kikafungwa na kamba, kisha kamba ikafungwa mche wa chuma. Baada ya hapo walimtosa kwenye maji hayo. Mwili ulizama kama kiroba cha sementi. Ukatili huo ulitendeka bila huruma. Waliondoka eneo hilo wakiwa na simanzi. Kwenye kazi yao hiyo ndiyo mara ya kwanza wanakutana na mtu wa aina ya Mustafa. Hiyo ikawa safari ya mwisho ya Mustafa. Mwili wake ulienda chini kabisa ya bahari na hakukuwa na namna anaweza kujiokoa mwenyewe kwenye mazingira kama hayo. Wote kwa pamoja tuseme RIP Mustafa Ali Mkweo, apumzike kwa amani. Kwenye comment hapo tuandikie hivyo tukimtamkia mapumziko mema Bwana Ari Mustafa Ali Mkweo. Saa 1:35 magari mawili ya kikosi cha NIS yalifika kwenye makazi yanayoitwa Bahuri. Ni makazi yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi kwenye nyumba za kupanga zilizojengwa kwenye magorofa 11. Agent Kegani ambaye ndiye mkuu wa msafara alishuka kwenye gari akiwa amevaa suti nyeusi, miwani ya rangi nyeusi, sikioni alikuwa na kifaa cha mawasiliano na nywele zake fupi kichwani zilichanwa vizuri sana. Alitembea mkono wa kushoto ukiwa mfukoni. Watu wachache walipishana nao kwenye njia zilizokuwa zinatenganisha magorofa hayo, walimtizama. Utanashati wake uliyavutia macho na waliokuwa wamemtizama, lakini walimuona ni mgeni kwenye mazingira hayo. Alitembea akisikiliza mwelekeo kutoka kwa Agent Brigita ambaye alikuwa ndani ya gari na wenzake. Alikata kushoto tena kama alivyo alikuwa ameelekezwa, na mbele yake kulikuwa kuna gorofa lenye block A jina. Ndani ya gorofa hilo kwenye safu ya 5 ndipo alipokuwa anaishi Beni Matongo. Alivua miwani yake na kuhesabu sakafu akiwa amesimama hapo hapo chini. Sakafu ya 5 ilikuwa juu sana, umbali ambao mtu hawezi kuruka. Mbele yangu ni jengo, timu ya kwanza ishuke ipite mashariki na kuingia ndani moja kwa moja kwenye eneo husika. Baada ya dakika moja timu ya pili ipite upande wa mbele wa jengo na kuingia ndani moja kwa moja, wakakae kwenye eneo lao. Kwenye nafasi ya sekunde 60 timu ya mwisho ikakae kwenye eneo lake. Muda upo karibu sana, hivyo kila mmoja afike kwenye eneo lake mapema. Agent Kegani aliongea huku akiwa anapandisha ngazi ndani ya block E. Jengo halina lifti, hivyo mazoezi ya kutosha yalikuwa yanafanyika kwa wanaoishi sakafu hiyo ya juu zaidi. Baada ya kutoa maagizo hayo, Agent Kegani alikuwa anaenda moja kwa moja kwenye nyumba ya Beni Matongo. Licha ya kuwepo kwa mpango wa timu nzima, na yeye kichwani mwake alikuwa na mpango wake. Alifika ghorofa ya 5. Mwanzoni kabisa ni mlango wa nyumba nambari 333. Alitoa bastola yake na kuifunga kigambo cha risasi kuzuia sauti. Alipita milango miwili na kuufikia mlango wa nyumba ya Beni Matongo. Akiwa ameficha mkono wenye bastola kwenye koti lake, alisikilizia kitu gani kilikuwa kinaendelea humo ndani. Alisikia sauti ya mtu akipiga mluzi. Alikamata kitasa kanyonga kwa nguvu, kilikataa. Akarudi nyuma na kupiga risasi mbili. Alienda na teke akawa amezama ndani. Ana kwa ana na Beni Matongo ambaye alikuwa ameshika kisu mkononi na kumtishia mtu huyo asisogee kwa sababu atajiua. Ukisogea tu ninajikata koromeo. Ukisogea tu najiua, najiua ukisogea. Beni Matongo aliongea huku akiwa amekamata kisu kwa upole. Agent Kegan aliweka kisu chini na kumsihi mtu asifanye kitu chochote kile cha hatari. Beni Matongo alimwambia Agent Kegan atoke nje ya nyumba yake. Nenda nje la sivyo najiua. Nene. Hakumalizia kuongea, alipigwa teke zito kifuani likamtupa akajigonga ukutani na kudondoka chini. Ni Kegan huyo alikuwa ameenda na kasi ya upepo akamtandika teke mwizi huyo wa mitandaoni. Beni Matongo alihisi maumivu makali ya kichwa. Alifumbua macho na kukiona kisu kilipokuwa. Alipeleka mkono wake ili kukichukua, lakini Kegan alikisogeza pembeni kidogo. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana, nashukuru nimekupata. Kegan aliongea huku akiwa anamfunga pingu mikononi Beni Matongo. Alimnyanyua kwa nguvu na kumweka begani. Timu, kazi imeisha, kila mmoja anaweza kurudi kwenye gari. Kegan aliongea kwa kujiamini huku akitoka kwenye nyumba ya Beni Matongo aliyekuwa amembeba begani. Upande wa pili wa mawasiliano hakujibu chochote kile, alihisi watakuwa wamezubaa. Alirudia tena, lakini upande wa pili wa mawasiliano ulikuwa kimya tena na tena kila alipokuwa akijaribu kuwaita. Alipita kwenye ngazi ambazo walikuwa wanatakiwa kuwepo timu ya kwanza, hapakuwa na mtu. Alishuka na mtu wake mpaka chini, palikuwa kimya, na hapo alipata wasiwasi baada ya kuona hajapishana na mtu yoyote kutoka ghorofa ya 5 mpaka hapo chini. Alitoka nje ya block E, hapakuwa na mtu yoyote yule. Njia ilikuwa nyeupe na ukimya wa nje ulitisha licha ya kuwa taa zilikuwa zinawaka nje ya magorofa hayo. Beni Matongo alianza kucheka akiwa amebebwa. Hali hiyo ilimuongezea kiwewe Kegan. Ila hakutaka kuonyesha unyonge, alianza kukimbia na mtu huyo kuelekea upande ambao kulikuwa na magari. Alikuwa na hema kwa hofu na kuchoka kumbeba mtu begani. Alipokaribia magari aliona kitu cha tofauti. Brigita alikuwa amepigishwa magoti pembeni ya magari yao. Alifungwa pingu mikononi na shingoni alikuwa na lingi likiwa linawaka mwanga wa blue. Kando yake alisimama mwanamke ambaye alivaa nguo nyeusi tupu na nywele zake ndefu zilifunika sura yake. Kegan alichoka sana kuona mazingira hayo mbele ya macho yake. Tofali ulilobeba ni la muhimu sana kwenye ujenzi wa nyumba yangu. Naomba nikabidhi, kisha tutaacha kila mtu arudi nyumbani kwake akiwa mzima wa afya. Sauti nzito ya mwanaume ilisikika kutoka nyuma ya Kegan. Beni Matongo alishtuka kusikia hivyo, aliinua kichwa kumtizama mtu huyo, lakini hakuweza kumuona kutokana na kofia kumfunika sura yake kwa asilimia kubwa sana. Kegan aligeuka na kumuona mtu huyo, akarudi nyuma hatua mbili kwa mshtuko baada ya kumgundua mtu huyo kupitia kovu lililokuwa lipo kwenye mkono wake wa kulia. Nipatie huyo mtu, then go home to your family. Hakuna kitu cha maana cha wewe kunizuia kumchukua huyo mtu. Siamini kama upo hai wewe si. Kegan alitaka kumtaja mtu huyo, lakini alipigwa shoti ya umeme shingoni akatetemeka na kudondoka chini. Wanaume wawili walimbeba Beni Matongo na kuondoka naye. Mtu huyo ambaye Kegan alitaka kumtaja jina aliondoka taratibu akiwa hana hata wasiwasi. Alimwacha Kegan akiwa ananyosha mkono, anatamani kusema kitu lakini anashindwa kutokana na shoti aliyokuwa amepigwa shingoni kummaliza nguvu. Siku ambayo alizani kwamba amefanikiwa kumpata Beni Matongo kirahisi ndio siku ambayo amepokonywa mtu huyo na hajui anapelekwa wapi. Je, ni nani huyo ambaye amekuja kuwapora maafisa wa NIS, mtu ambaye wamemtafuta kwa muda mrefu? Kelele za honi ya gari iliyokuwa inataka kupita ilimuamsha Brigita ambaye alikuwa amelala pembeni kidogo ya tairi la gari lililokuwa liko mbele. Alikuwa na maumivu makali sana ya kichwa. Alifikicha macho yake na kutizama mbele, akamuona Kegan akiwa amelala chini kama yeye. Hey, hii ni njia tunataka kupita sisi. Hey, hii ni njia tunataka kupita sisi. Mwanamume mmoja aliongea huku akiwa anashuka kwenye gari akiwa na hasira kweli kweli. Hatua zake zilikoma baada ya bunduki mmoja kuanguka kutoka mlangoni mwa nyuma ya gari. Acha! Mmoja maafisa alipiga chafya baada ya kuzinduka kwa mara ya kwanza kutoka alipokuwa amepoteza fahamu. Mwanamume huyo ambaye alipanga kuja na fujo zaidi alirudi nyuma na kukimbilia kwenye gari lake. Alirudi nyuma na kugeuza kwenda kutafuta njia nyingine. Hii haikumfaa. Afisa wa kwanza kuzinduka alinawa uso wake na chupa aliacha ikadondoka. Alikamata bunduki yake na kusogea mbele. Alimkuta Brigita akiwa ameketi kitako. Alikuwa kama vile mgonjwa ambaye amelazimishwa kukaa. Chifu, uko sawa? Uko sawa kweli? Afisa huyo aliuliza huku akiwa anamgusa mashavuni. Brigita aliitikia kwa kichwa kisha akanyosha kidole chake alipokuwa amelala Kegan. Haraka afisa huyo akanyanyuka na kwenda alipolala Kegan. Akamkuta amefungua macho lakini nguvu za kunyanyuka hakuwa nazo. Vipi chifu, upo sawa kweli? Akauliza huku akitazama huku na huku, bado alikuwa hana uhakika kama walibaki wenyewe. Taratibu maafisa wengine walianza kuzipiga chafya na kukohoa kutoka ndani ya gari. Ni muda huu fahamu zilikuwa zinarejea baada ya kupoteza fahamu wakiwa wako ndani ya magari yao. Kwani ni kitu gani kiliwakuta?
Kiagani aliuliza huku akijitahidi kujilazimisha kukaa. Mwenzake huyo akatikisa tu kichwa kuonyesha kwamba alikuwa anasikitika. Kwanza hewa ilikuwa nzito sana, tulipojaribu kufungua milango ikagoma kufunguka. Na mara ya mwisho niliona moshi mweupe tu, na baada ya hapo sikujua chochote kile kilikuwa kinaendelea. Afisa huyo alikuwa amejieleza kwa masikitiko makubwa. Brigitte na yeye hakusema chochote zaidi ya kukaa tu akiwa anakumbuka namna alivyokuwa amezungukwa na kutulizwa, akashindwa hata kufanya chochote kile. Wamemchukua Beni Matongo, sijui anaenda naye wapi na wala sijui anaenda kumfanya nini. Kitu kizuri cha kushukuru ni sisi kuwa hai, mengine yote yanazungumzika tu mbele ya kiongozi. Ni kweli, lakini leo alikuwa na matumaini makubwa sana na operesheni. Sijui atajisikiaje kama nitaenda kumwambia nilimpata Beni Matongo lakini wamenipokonya watu. Ni jambo ambalo nafikirisha sana eti. Ni sana wala sio kidogo, kwa sababu kama jamaa wanatuzidi uwezo pakubwa namna hiyo, haina maana sisi kuwa maafisa wa NIS. Nimewaona kwa sekunde chache tu, ila nakiri jamaa wapo mbali sana. Tukapumzike, kila mmoja akiwa imara tunaweza kuzungumza kile kilichotokea usiku. Hatustahili mapumziko kwa kweli. Sisi sio watu ambao tunaweza kukaa chini kupumzika. Ni lazima tujue Beni Matongo amechukuliwa na kina nani na wanamtaka kwa ajili ya matumizi gani. Hiyo ni kesho sasa. Leo kila kitu kimeharibika hapa. Mbona unakubali kushindwa kirahisi namna hiyo? Hata kama sitokubali, je, mambo yatabadilika? Mazungumzo ya Kiagari na mwenzake yaliwavuta maafisa wenzao baada ya kila mmoja kujulishwa kuwa Beni Matongo amechukuliwa na watu wengine. Walishauriana warudi makao makuu ili kwenda kujadili zaidi. Bahuli iliwafanya kitu mbaya na hawakuambulia chochote zaidi ya kukutana na watu wenye uwezo kuzidi wao. Magari mawili ya kikosi cha NIS yaliondoka eneo la makazi ya Bahuli, maafisa wakiwa wanyonge sana. Hakuna risasi hata moja iliyokuwa imetumika na hakuna kazi iliyokuwa imefanyika hata kidogo. Usiku huo waliambulia patupu. Upande mwingine wa simulizi, Paroi del Sol. Nyumbani kwa Podo kulikuwa na kelele, kitu ambacho sio cha kawaida kwenye mazingira ya mtu huyo. Watoto wachache ambao walikuwa hawajaenda shule walisogea kusikiliza kelele hizo. Kama ingelikuwa ni mitaa mingine ambayo wananchi wake hawatoki kwenda kutafuta, basi watu wangejaa kusikiliza nini chanzo cha kelele hizo. Mama Mwadini, mke wa Mustafa Ali Mwekeo, alikuwa anamtaka mumewe baada ya Podo kumwambia mumewe anaweza asirudi tena kwenye maisha ya kawaida. Mwanamke huyo alicharuka na kumtaka Podo amrudishie mumewe akiwa mzima. Kwa hili la mume wangu sitomwogopa mtu nchi hii. Namtaka mume wangu. Naenda polisi kuambia ukweli. Juzi juzi tu hapo mume wangu amechukuliwa na watu na kupelekwa Ikulu. Leo hii niambie huwezi kurudi. Polisi tunisaidia wewe, si huwezi kunisaidia. Na hapa mume wangu lazima arudi. Mama Mwadini aliongea na kuapa kabisa kwa kupitisha kidole chake cha shahada shingoni. Unawapenda watoto wako? Nampenda mume wangu. Au watoto sio wangu, ni watoto wa mume wangu. Hawana jina langu mimi, hao wana jina la baba yao. Nisikilize vizuri, kama unawapenda watoto wako basi hicho ulichokisema hapo mwanzo naomba usirudi tena ukitamka, utawakosa watoto hawa. Jeshi la polisi halina msaada wa kukusaidia. Ukienda huko ukasema haya unayosema hapa, utawekwa ndani na baada ya hapo utawakosa watoto wako kwa maisha yako yote yaliyobakia. Je, unataka watoto wako wabaki yatima au unataka kuwalea? Nimeshasema namtaka mume wangu, hao watoto mtalea nyie rafiki zake. Mimi namtaka mume wangu. Mama Mwadini alizidi kuchaluka, hali ambayo ilimchanganya sana Podo. Alitambua ni maumivu makali ndo ambayo anamuendesha mwanamke huyo. Mama Mwadini na mume wake Mustafa walitoka mbali sana. Kwake Mustafa alikuwa ni mwanaume wa maisha yake. Hali hii inamkuta mwanamke yote ambaye anakutana na mwanaume ambaye anampa mapenzi ya baba na mapenzi ya mume kwa wakati mmoja. Mama Mwadini alikuwa hatua chache sana kuelekea kwenye kuchanganyikiwa. Ilibidi Podo na vijana wake wamzimishe ili atulie kwanza, wapange namna nzuri ya kumsaidia. Nimwambie kiasi cha pesa ambacho mume wake amekiacha, lakini pesa inaonekana sio chochote kile kwake. Nawaza sijui nifanyaje. Nikimpeleka polisi kuripoti hawezi kabisa kutunza siri, ataenda kuropoka kila kitu na hapo ndipo matatizo yatakapoanzia. Aise, huu ni mtihani. Na kuomba Mungu nipe maarifa. Mimi kiumbe wako, uwezo wangu umefika kikomo aise. Siwezi kuwaza zaidi ya hapa, wala sina maarifa ya kutosha kulikabili ile swala. Podo aliongea na nafsi yake akiwa amejinamia tu alipokuwa amekaa kwenye kiti. Ghafla mkewe alitoka ndani akileta simu ambayo ilikuwa inaita. Nenda. Podo alimwambia mkewe baada ya kuona namba iliyokuwa inapiga. Alitazama huku na huku, hapo alipokuwa amekaa hakukuwa na mtu karibu. Alipokea simu na kusikiliza kutoka upande wa pili. Polisi hawajafika nyumbani kwa Mustafa mpaka muda huu, licha ya kwamba ofisi ya serikali za mitaa ilitoa taarifa ya kwamba kuna tukio mtaani kwao. Tunafanyaje? Sauti ya kike ilisikika kutoka upande wa pili wa simu hiyo. Podo alijikohoza mara mbili kisha alitazama kwanza kulia na kushoto kisha akajibu.
Wale vijana wameshagundua wanatokea wapi? Bado mpaka muda huu sijajua wanatoka wapi, ila kijana yupo anaendelea kufanya tu kazi ya kwa umakini mkubwa sana. Natarajia majibu chanya kutoka kwake. Nahitaji watu wanne wa kumpeleka shemeji Marizoli. Wawe na silaha za kutosha na dereva anayejua kuendesha gari. Wako tayari wakati wote ule. Utaniambia tu ni muda gani wanatakiwa kuondoka ili niwape jukumu. Nahitaji kijana ambaye ataweza kuhamisha pesa bila kuacha alama ya wapi zimeenda. Yupo muda wote au subiri. Tukihamisha pesa tukaacha alama ya wapi zimeenda, kuna watu watafuatilia kwa ukaribu, na huo utakuwa ni muda wetu mzuri wa kuweza kujua ni nani yupo nyuma ya kifo cha mwenzetu. Au unaonaje? Ni mapema sana kuweka mitego, itasababisha kujulikanika kitu ambacho sioni kama ni sahihi na sioni kama kina msaada kwetu. Nitakupigia jioni. Uoga weka kando. Podo alikata simu kisha alimuita mkewe kuja kuichukua. Mkewe alipokea na kurudi ndani. Podo alipaki nje akiwa anatumia njia ya kuhamisha pesa kuwajua wahusika wa kifo cha Mustafa. Hakutaka kuchezea nafasi hiyo. Alinyanyuka kwenye kiti akikikunja kisha alimuita kijana wake mmoja na kumkabidhi kiti hicho. Aliingia chumbani na kuwasha simu ya Mustafa akaweka kando, kisha akanyanyua simu yake na kumpigia mtu. Jiandae, tunaenda kazini. Aliongea kwa sauti nzito kisha alikata simu, alivuta kitanda kisha akaukunja mkeka uliokuwa chini ya kitanda hicho, akaingiza mkono mfukoni na kufungua kufuli kubwa la mfuniko wa mbao ulikuwa uko sakafuni. Hapo alikuwa anatunza silaha zake za kazi. Alichukua begi moja na kuliweka kando, alifunika mfuniko na kufunga kwa kufuli. Mwishowe alirudishia mkeka. Begi lilikuwa la kufunguka kwa password, aliingiza na begi likafunguka. Ndani ya begi kulikuwa kuna Barrett M82 ambayo ni bunduki hatari zaidi duniani inayotumiwa na wadunguaji. Barrett M82 inatumika kwa mashambulizi yenye nguvu. Ukubwa wa risasi zake unaweza kutoboa mpaka chuma cha kifaru. Inapoingia kwenye mwili wa binadamu hakuna mfupa mgumu zaidi yake. Yaani Podo alishusha pumzi kisha akafunika begi hilo. Aligeuka na kukutana mkewe. Alitikisa kichwa kumpa ishara mkewe. Mkewe alimkumbatia na kumtakia kazi njema. Anamjua vizuri mumewe. Anapotoka na begi hilo huwaga anaenda kwenye kazi gani. Podo alibeba simu ya Mustafa kisha akatoka nyumbani kwake. Upande mwingine wa simulizi, mwandishi Jupiter Daktari SR alisema haya kuhusu Bahuri: ni makazi ya kushangaza zaidi ndani ya jiji la Zole. Majengo yamefanana rangi lakini yanashindana kwa kelele nyingi sana za wakazi wake. Ngazi zake ni nyembamba, korido ni finyu zaidi na mtandao wa internet unapungua kadri unavyozidi kupanda ngazi. Kama utasahau nyumba unayoishi unaweza kupiga hodi kwenye nyumba 4 ndo utafika mlango wako. Na mara zote utakapozunguka humo utafuatwa na paka wa mtu, ni hali ya kawaida. Harufu ya chapati, pilau, makande na harufu nyingine nyingi tutazihisi. Kwenye kila sakafu kuna mtu anapika, kuna mtu ambaye anafua, na hukosi mama anayefoka kwa sauti ya juu, na lazima utakatiza chumba chenye kelele nyingi za mziki hata kama ni usiku wa manane. Maji yanatoka mara moja kwa wiki, ila umbea unatiririka kila siku. Utasikia stori hata za watu ambao hujawahi kabisa kuwaona kwa macho. Utasikia fulani kafumaniwa, fulani kaachwa, huyu kawa tajiri na kuna yule pale amefilisika. Kwenye kila gorofa kuna vituko. Waliooa wanajifanya hawana mahusiano, ambao hawajaoa wanapita na watu kila siku. Kama kuta za Barahuli zingelikuwa zina uwezo wa kusema kitu, basi makazi haya yangelikuwa yameshachoma moto. Watu wanaingia usiku na wanaondoka kabla jua halijachomoza. Wanaishi kama mizimu msituni na hakuna anayeuliza nani anaishi hapo. Kama hautakuwa makini, nguo ulizoanika kwenye kamba zitaazimwa moja kwa moja. Viatu ulivyoacha mlangoni atavaa jirani yako. Simu ukiweka dirishani imeenda hiyo, lakini majirani watacheka na wewe kila siku. Bahuli sio eneo ambalo watu laini laini wanaishi, ni eneo ambalo wanaishi watafutaji, na wale wanaoweza kuishi hapo basi wanaweza kuishi sehemu yoyote ile hapa duniani. Kuwa salama ni sanaa, kelele ni utamaduni, na faragha ni starehe ya gharama zaidi ndani ya makazi hayo. Kama utafanikiwa ukiwa uko Bahuli, basi unaweza kufanikiwa sehemu yoyote hapa duniani. Karibu sana Bahuli, sehemu pekee ambayo ukienda mara moja tu hautokuja kuisahau tena kwenye maisha yako yote. Madam Leno alipofika hapo aliwatizama vijana wake usoni, wote walionekana kuchoka sana. Alibeba simu yake na kutoka kwenye chumba hicho. Agent Kegani alimfuata na kumuita, lakini madam hakutaka kusimama. Madam, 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 aliyetupola mtu ni Mr. Long.
Agent Kegan aliongea maneno hayo ambayo yalimfanya Madam Leno kusimama na kugeuka haraka sana. Ni yeye, nimemwona mkono wake kwa macho yangu kabisa. Sijui alipona vipi ila bado yupo hai. Na kitu kibaya kaniambia anamtaka Beni Matongo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake. Sasa sijui anatengeneza kitu gani. Kwa maneno yake ni wazi kabisa kwamba hakuna aliye salama ndani ya NIS. Madam Leno alihisi kizunguzungu, alisogea ukutani na kujishikilia ili asidondoke. Taarifa ya Mr. Long kuwa hai ni taarifa mbaya sana kufika ndani ya NIS. Ni mara chache sana waga inatokea mashirika ya ujasusi ya nchi kuwa yanamuogopa mtu, na ndivyo ilivyotokea kwa NIS. Wao walimuogopa sana Mr. Long. Je, nani mtu huyo ni nani? Kwa nini wanamuogopa? Kwa nini wanajiuliza aliwezaje kubaki hai? Baki na mimi ndani ya EX NAMBA 19 inayokuja. Tuendelee kufuatilia kwa ukaribu sana kisa hiki cha kusisimua na kuburudisha kweli kweli. Mwisho wa ubaya ni aibu. Mimi Director Owen George, daktari kwenye kalamu amefanya vyema sana. Hivyo utabaki na mimi mpaka sehemu inayofuata kujua nini kilijiri zaidi katika simulizi yetu. Bye bye. Mpaka sehemu ijayo.